Thank you, Brother Neville. I believe it was said by David, I was happy when they said unto me, let us go into the house of the Lord.
Asante ndugu Neville. Naamini ilisemwa na Daudi, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
There's just something about Sunday school that the other parts of the service doesn't have any other time of the day.
Kuna kitu fulani kuhusu shule ya Jumapili ambacho sehemu zingine za ibada hazina wakati mwingine wowote siku nzima.
We have just wakened up from a good night's rest, and we just feel different.
Tumeamka hivi punde kutoka kwa mapumziko ya usiku mwema, na nasi tunajisikia tu tofauti, nawe umechangamka na uko tayari kwa siku hiyo.
And you're refreshed and ready for the day. Now we understand that last night we asked the peoples if they had a church of their that they was attending while visiting or meaning regular members of churches, that they should attend their own church this morning.
Sasa tunaelewa kwamba jana usiku tuliwauliza watu kama walikuwa na kanisa lao ambalo walikuwa wakihudhuria wakati wakitembelea au ninamaanisha washiriki wa kawaida wa makanisa kwamba wanapaswa kuhudhuria kanisa lao wenyewe asubuhi ya leo.
Because we, being interdenominational, we just don't like to take people from their own congregation.
Maana sisi tukiwa wa madhehebu mbalimbali hatupendi kabisa kuwachukua watu kutoka katika kusanyiko lao wenyewe.
And I've been accused a lot of times of condemning other churches, and that's wrong.
Nami nimeshutumiwa mara nyingi juu ya kuyahukumu makanisa mengine. Hiyo si kweli.
I do not condemn other churches.
Siyahukumu makanisa mengine.
I condemn many times things that they condone, but I certainly don't condemn the church.
Ninalaumu mara nyingi mambo ambayo wanayaridhia, bali bila shaka silihukumu kanisa.
But many times when they teach things that's contrary to the Scriptures, then I condemn that.
Lakini mara nyingi wanapofundisha mambo ambayo ni kinyume na maandiko, basi ninahukumu hilo.
And then when they do things that's sinful and permit it to be done in their churches, I condemn that.
Na halafu wanapofanya mambo ambayo ni dhambi na kuyaruhusu makanisani mwao, ninahukumu hilo.
But never, just like it said, I have many Catholic friends sitting here, and I never condemn the Catholic people.
Lakini kamwe, kama tu isemwavyo, nina marafiki wengi wa Katoliki wanaoketi hapa, wala kamwe siwahukumu wa Katoliki.
I condemn the doctrine of the Catholic Church, because I don't believe it's scriptural.
Ninahukumu fundisho la kanisa Katoliki, maana siamini ni la kimaandiko, wala si zaidi ya vile ninavyoyahukumu mengi ya madhehebu ya Kiprotestanti, maana sidhani ni ya kimaandiko.
And no more than I condemn them than I do many of the Protestant denominations, because I don't think it's scriptural. And I am duty bound to stand for what's truth.
Nami ninawajibika kuitetea kweli.
You know, God will appreciate you if you'll be honest, just sincere.
Mnaona? Unajua, Mungu atakuthamini ikiwa utakuwa mwaminifu, mkweli tu.
You know, a lot of times man seeking wife, a real man that's got man behind him, he does not altogether look for the girl that's so pretty in the face or so forth.
Unajua, mara nyingi mwanamume anayetafuta mke, mwanamume halisi ambaye ana uwanaume nyuma yake, kwa jumla hatafuti msichana aliye mrembo sana usoni ama kadhalika.
He knows that'll be lost one of these days.
Anajua huo utatoweka moja ya siku hizi.
He looks for the woman that's woman in personality, a real woman.
Mnaona? Anamtafuta mwanamke ambaye ni mwanamke katika utu, mwanamke halisi.
And if she's loyal and a real woman, that man will appreciate her.
Na ikiwa yeye ni mwaminifu na ni mwanamke halisi, mwanamume huyo atamthamini.
I don't care how much of a bad fellow he is and how much he runs around with bad women.
Sijali yeye ni jamaa mbaya jinsi gani na jinsi anavyozurura na wanawake wabaya.
There isn't a bad man in the world but what will appreciate a woman that'll stand for what woman really should be.
Hakuna mwanamume mbaya duniani asiyeweza kumthamini mwanamke ambaye atatetea jinsi mwanamke apaswavyo kuwa.
Because he appreciates it.
Hiyo ni kweli, kwa sababu anathamini hilo.
And that's the way it is by preaching the Word.
Na hivyo ndivyo ilivyo kwa kulihubiri neno, endapo mtu atasimamia tu yale anayoamini.
If a man will stand by just what he believes. Now, not, you remember, God knows your heart. And if you'll stand by what you really believe to be the truth, then you can have faith in what you're talking about.
Sasa si kumbuka, Mungu anaujua moyo wako, na kama utasimama na kile unachoamini kabisa kuwa ni kweli, basi unaweza kuwa na imani katika kile unachozungumzia. Nina baadhi ya marafiki wazuri hapa.
I got a couple of good friends here.
Ndugu Charlie Cox, namuona ameketi pale nje.
Brother Charlie Cox, I see sitting out there. And the last few weeks I've been down in Kentucky with him squirrel hunting, where I got some rest.
Na majuma machache yaliyopita nimekuwa huko Kentucky pamoja naye tukiwinda kuchakulo, ambako nilipumzika kidogo, Ndugu Banks Wood.
Brother Banks Woods, and we training in our rifles.
Na sasa sisi tunafanyiza bunduki zetu mazoezi wao. Sina budi kuifanya yangu kamilifu sana hivi kwamba italenga shabaha yadi 50, la sivyo siwezi kuwinda.
I just got to have mine so perfect that it'll drive a tack of 50 yards, or I just can't hunt. That's all.
Mnaona? Hivyo tu. Vema, kuna faida gani kulenga shabaha?
Well, what good does it do to drive a tack? See?
Mnaona?
Because if you're shooting at the squirrel, a headshot, and his head's probably that big around, anywhere within an inch reach will be all right.
Kwa sababu iwapo unampiga kuchakulo risasi na kumpiga risasi kichwani, na kichwa chake labda ni kikubwa hivyo kote, popote chini ya inchi moja itakuwa ni sawa.
Anywhere in there,
Mnaona? Popote pale. Yeyote wa wavulana hawa anasema, hiyo ni sawa, nilimpiga kuchakulo.
either one of those boys, that's all right, I get the squirrel. They go on and get the squirrel.
Wanaenda na kumwokota huyo kuchakulo.
But to me, it's got to be just perfect.
Lakini kwangu mimi haina budi kuwa kamilifu kabisa, haina budi kupiga shabaha yenyewe.
It's got to hit the tack. It can't miss it a quarter of an inch. It's got to hit the tack.
Haiwezi kukosea kwa robo inchi, lazima ipige penye hiyo shabaha, la sivyo ninashikwa na wasiwasi na fadhaa kabisa.
I just get all nervous and upset. And I was sitting down the other day in the woods, and I was saying, well, Lord, well, why am I such a crank?
Nami nilikuwa nimeketi chini hivi majuzi msituni, nami nilikuwa nikisema, Bwana, mbona nishikwe na kichaa hivi?
Well, why did you make me to be such a crank?
Kwa nini ulinifanya kichaa hivi? Nikasema, sasa hapo ndugu Banks alikwenda kuwinda na bunduki yake, naye akaivuta ili kutupa risasi ikiwa na darubini, Na wewe tu, kila mara baada ya muda fulani ungenini, moja itafyatuka, maana ikiwa risasi zilizopakiwa kiwandani zitafanya hivyo kwa vyovyote vile, maana una baruti nyingi kidogo na baruti kidogo zaidi, lakini ingepiga kando kidogo tu ama inchi moja ama mbili.
I said, now there, Brother Banks went hunting with his rifle, and he pulled up to shoot him with the telescope sights, and Once in a while, you run a walk off. If the factory loaded ammunition will do that anyway. Of course, you got a little more powder and a little less powder. But it would just hit a little bit off or inch or two, Brother Banks, oh, that's all right, I hit squirrel.
Ndugu Banks aseme, lo, hiyo ni sawa, nilimpiga risasi kuchakulo, hiyo ni sawa, halimsumbui.
That's all right. It don't bother me. Charlie the same way. But
Charlie vivyo hivyo, lakini mimi
mine's got to hit the tack right in the center, or it upsets me.
yangu haina budi kupiga shabaha papo hapo katikati, la sivyo inaniudhi.
I said, I become a regular crank. And then I begin to look back, and I find that my life is like that.
Nikasema nimekuwa kichaa wa kawaida. Ndipo basi nikaanza kuangalia nyuma, nami nikaona kwamba maisha yangu yako hivyo.
That's my makeup.
Hayo ndiyo maumbile yangu. Basi nikawazia, vema, mbona ukaniumba hivyo?
And I thought, well, why did you make me like that? It even makes me nervous if it goes off just a little bit that way or that.
Hata inanifanya kushikwa na wasiwasi kama ikikosea kidogo tu upande huo au upande ule.
And that's the way then the Lord revealed to me sitting down there up on Glutton Holler, everywhere we was at hunting.
Na hivyo ndivyo Bwana alivyonifunulia nikiwa nimeketi chini pale kwenye kibonde cha Mlafi, popote tulipokuwa tukiwinda.
That I believe it's called Dutton, but the squirrels eat so fast I call it Glutton.
Hapo naamini panaitwa Dutton, lakini kuchakulo wanakula haraka sana, ninapaita Mlafi.
So they, up on this place, I thought, that's it.
Kwa hiyo wao juu ya mahali hapa niliwazia, ndivyo hivyo.
I would not even teach that there was a hell until I was positive of it.
Nisingeweza hata kufundisha kwamba kulikuwako na kuzimu mpaka nilipokuwa na uhakika wake. Mnaona? Na kwa hiyo kama maandiko yanatabiri uponyaji wa kiungu, na hapa inaonekana hivi na vile, kama maandiko yanasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kana kwamba kuna miungu watatu, na hapo naona kuna mmoja tu.
And therefore, if the Scripture predicts divine healing, and here it looks like this and like that, if the Scripture says Father, Son, and Holy Spirit, like there's three gods, I see there's only one. And now, how am I going to just haphazardly about some other man's what they say about it, take it like that?
Na sasa nitafanyaje shagalabagala kuhusu watu wengine, kile wanachosema juu yake nilichukue hivyo? Kama Biblia inazungumza juu ya kuchaguliwa tangu zamani na neema, na hapa ina matendo, na hapa ina neema, basi siwezi kuihubiri hivyo.
If the Bible speaks of predestination and grace, and here it's got works and here it's got grace, I just can't preach it like that. I got to solve that and through and through and through the Bible until it's perfectly right on tack.
Sina budi kutatua hilo na kote na kote na kote katika Biblia mpaka ilenge shabaha kikamilifu, mnaona, mpaka itokee kikamilifu katika maandiko.
Till it really comes out perfectly through the Scripture. Then when I stand, I can really have faith in what I'm doing.
Ndipo ninaposimama ninaweza kweli kuwa na imani katika kile ninachofanya, mnaona, kujua ya kwamba unachohubiri ni kweli.
Know that what you're preaching is the truth. See?
Unaona? Na basi kama mtu yeyote akilipinga hilo, tayari umesoma vya kutosha mpaka unajua hasa yeye anasema nini, mahali pa kumsimamishia, unaona, papa hapa.
And then if anybody gets contrary about it, you've already studied enough to you know just exactly what he said, where to stop him at. And that's the way it is. God makes us different ways that we can just simply, that makes the world that way.
Unaona? Na hivyo ndivyo ilivyo. Mungu hutufanya kwa njia tofauti, hata kwa urahisi tunaweza tu, hiyo inafanya ulimwengu kuwa hivyo.
But that's what makes me that nervous, upset type of a person.
Lakini hilo ndilo linalonifanya kushikwa na wasiwasi, mtu mwenye fadhaa.
It's got to be just right.
Halina budi kuwa sawa tu.
And I'm so glad tonight, today, this morning, to say that I know that the Lord Jesus is not dead.
Nami nina furaha sana usiku wa leo, leo hii, asubuhi ya leo, kusema kwamba ninajua ya kwamba Bwana Yesu hajafa.
He is a living. And he's just as much right here now as he was any time in the world at Galilee or anywhere else.
Yu hai na yuko papa hapa sasa kama alivyokuwa wakati wowote ulimwenguni kule Galilaya ama popote pale.
He's a living, resurrected, omnipresent Son of the living God.
Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, aishiye, aliyefufuka, aliye kila mahali. Hiyo ni, na kama nisingeweza,
That's, if I couldn't, if I taught a scripture of some historical God, and I wasn't sure that he was right here, I'd be all confused and make me so nervous I wouldn't know what I was doing.
kama nilifundisha maandiko ya Mungu fulani wa kihistoria, wala sikuwa na hakika ya kwamba alikuwa papa hapa, ningechanganyikiwa kabisa, ingenitia wasiwasi sana, nisingejua nilichokuwa nikifanya.
And I wouldn't know where to tell people, well, he'll do this or he'll do that.
Unaona, wala nisingejua mahali pa kuwaambilia watu, vema, sasa yeye atafanya hivi ama atafanya vile.
I couldn't tell you. I don't know, but when you know what he promised he would do
Nisingeweza kuwaambia, sijui, lakini ukijua alichoahidi atafanya
and have seen him do it, then you know where you're standing.
na umemwona akikifanya, basi unajua unaposimama.
And see how God, in his great
Unaona, na kuona jinsi Mungu katika mipango yake mikuu alivyojua tu jinsi ya kumfanya kila mtu kuwa kitu fulani hasa, maana yeye atawatumia kwa kusudi hilo.
plans, just knowed how to make every person just exactly be a certain thing, because he's going to use them for that purpose. See that little lady up here a while ago, Mrs.
Mlimsikia maskini mama huyo hapa juu muda mfupi uliopita, Bibi Stricker akiimba bila muziki wowote.
Stricker, singing without any music. She had some kind of a little thing she was blowing to get her tune, or key, or whatever you call
Alikuwa na namna fulani ya kitu kidogo alichokuwa akipulizia kupata tuni yake, sauti yake au chochote mnachokiita.
it. And could stand and sing with that real low voice and raise it up, that ship ahoy. Now, you ought to hear me try that sometime.
Naye angeweza kusimama na kuimba kwa sauti hiyo ya chini kabisa na kuiinua juu ule meli hoe. Sasa mnapaswa kunisikia nikiujaribu huo wakati mmoja.
It would be terrible. But you see, God knows just how to make that woman up so she'd do that.
Ungekuwa mbaya sana. Lakini mnaona, Mungu alijua jinsi tu ya kumfanya mwanamke huyo apate kufanya hivyo.
And that's the way we're all have different makeups.
Na hiyo ndiyo njia. Sisi sote tuna maumbile tofauti.
If we would just find our position in Christ and there abide and serve Him.
Laiti tungelipata tu nafasi yetu katika Kristo na hapo tukae na kumtumikia.
See a little girl sitting here this morning in a wheelchair.
Namuona maskini msichana mdogo ameketi hapa asubuhi ya leo kwenye kiti cha magurudumu.
Bless your little heart. What's crippled you up on muscle
Na kutakia heri. Ni kitu gani kilichokulemaza kipenzi?
the disc? Oh, I can't say that word when I get started.
Nini ya misuli?
The dystrophy.
Lo, siwezi kutamka neno hilo ninapoanza.
Udhaifu wa misuli au chochote kile.
Is that what it is?
Je, ndivyo ilivyo kipenzi kilichokulemaza au ni polio?
It's made you crippled. Or is it polio?
Polio.
Polio.
Unajua, Yesu huwaponya wasichana wadogo, sivyo?
You know, Jesus heals little girls, doesn't he?
Wewe ni msichana mdogo mrembo sana, nami ninaamini Yesu atakujalia kupona.
You're a mighty pretty little girl. And I believe Jesus lets you get well.
Jana usiku wale wasichana wawili wadogo waliokuwa wameketi hapa na ugonjwa huo ambao hakuna hata mtu mmoja duniani ajuaye ni nini, vidole vyao vidogo vinaanguka na miguu yao midogo ikaanguka.
Last night, those two little girls that was sitting here with that disease that not even a person in the world knows what it is. Their little fingers drop off and their little feet drop off. Two pretty little girls. And I happen to know their mother and their grandmother.
Wasichana wawili wadogo warembo, na inatokea ninamfahamu mama yao na bibi yao, nami nikajisikia tu kuongozwa kumhukumu huyo ibilisi ambaye angewatesa hao watoto wadogo walioketi pale moja kwa moja.
And just felt led to condemn that devil that would torment them little things sitting there right out.
Nao wamekuwa kwenye viti vya magurudumu kwa sijui muda gani.
And they've been in wheelchairs for I don't know how long. And last night the news comes sweeping in over the line.
Ndipo jana usiku habari zikaingia ghafla mstarini, wale wasichana wadogo wamesimama wanatembea huku na huku.
The little girls are up walking around. You see that? That the Lord God was so graciously to them.
Unaona hilo, kwamba Bwana Mungu aliwarehemu sana.
Oh, He's so good to us.
Lo, yeye ni mwema sana kwetu, tunapaswa kumthamini zaidi.
We should appreciate Him more. Then I was thinking just last night after I had went home and laying down for a few minutes, I was thinking of when the soul has gone out of a man, what is it?
Basi nilikuwa nikiwazia jana usiku tu, nikiisha kwenda nyumbani na kujilaza kitandani kwa dakika chache, nilikuwa nikifikiria juu ya nafsi inapotoka ndani ya mtu, kuna nini?
It's his inner being that has moved out.
Ni utu wake wa ndani ambao umetoka, hajafa, angali hai.
He's not dead. He's still alive. See, he lives forever.
Mnaona, anaishi milele.
And our loved ones who have passed on beyond this veil is in a body that we don't know what it is.
Nao wapendwa wetu ambao wamepita ng'ambo ya pazia hili wako katika mwili ambao hatujui ni nini, haujafunuliwa.
It isn't revealed. There's three stages of everything.
Kuna hatua tatu za kila kitu.
There's a stage of the mortal body, an immortal body, and then the glorified body.
Kuna hatua ya mwili unaopatikana na mauti, mwili usiopatikana na mauti, na halafu mwili uliotukuzwa.
See?
Mnaona, kama tu vitu vingine kama vile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu huingia mkondo mmoja, na hao watatu hufanya mmoja.
Just like other things, like Father, Son, and Holy Spirit goes in one channel, and the three makes the one. Justification, sanctification, baptism of the Holy Ghost in a channel makes the one.
Kuhesabiwa haki, kutakaswa, ubatizo wa Roho Mtakatifu katika mkondo humfanya mtu huyo.
And soul, body, and spirit makes the one, and it travels in threes and threes are ones.
Kisha na nafsi, mwili na roho hufanya mmoja, nao husafiri tatu tatu, na tatu ni moja. Basi chukua kipande cha kioo chenye incha 3, kisha ukiweke juani, kitaakisi rangi.
And take a 3-point piece of glass and lay it in the sun. It'll reflect the colors, yet seven colors will come down to one.
Hata hivyo rangi 7 zitaishia kwa moja. Na ukichukua nyekundu na kuangalia kupitia nyekundu kwenye nyekundu, ni wangapi wanaojua itakuwa rangi gani?
And you take red and look through red at red, how many know what color it'll be?
Nyeupe.
White. Isn't that strange?
Si ajabu hiyo kwamba nyekundu kupitia nyekundu inaonekana nyeupe.
That red through red looks white. Red is a sign of redemption. And when God looks at our red sins through the red blood of His precious Son, they're white.
Nyekundu ni ishara ya ukombozi. Ndipo wakati wewe Mungu anapotazama dhambi zetu nyekundu kupitia damu nyekundu ya mwanawe wa thamani, ni nyeupe. Kwa hiyo lakini yeye hana budi kuangalia kupitia kwenye ile damu, la sivyo wao ni wenye dhambi.
So, but He has to look through the blood. If it doesn't, they are sinful.
Kwa hiyo hatuna budi kuwa chini ya damu.
So we have to be under the blood. And when the soul leaves the body, it takes its journey into a place of rest in a body that's in the form and shape of this body, but it isn't this type of body.
Basi nafsi inapouacha mwili kusafiri kwenda mahali pake pa kupumzikia katika mwili ulio katika umbo na sura ya mwili huu, ila si mwili wa aina hii.
You meet your loved ones, you couldn't shake their hand.
Utakutana na wapendwa wako, usingeweza kuwasalimia kwa mkono, ungeweza kuzungumza nao, ungeweza kuwaangalia, wanaonekana kama tu wanavyoonekana hapa.
You could talk to them, you could look at them, they look just like they do here. Because when Peter and John and James saw Moses and Elijah,
Maana wakati Petro na Yohana na Yakobo walipomwona Musa na Eliya, waliwatambua kwenye mlima wa kugeuka sura.
they recognized them on Mount Transfiguration. But it's a body.
Lakini ni mwili.
But then when that body, a kind of a celestial body, when it returns back to the earth, it picks up the substance that it once lived in.
Lakini basi wakati mwili huo, kwa namna fulani mwili wa kimbinguni, unaporudi duniani, unachukua dutu ambayo hapo awali uliishi ndani yake, na kisha unakuwa mwili uliotukuka.
And then it becomes a glorified body. And that body is the one that we'll see the Lord Jesus in His resurrected body.
Na mwili huo ndio tutakaomwonea Bwana Yesu katika mwili wake uliofufuka.
It does not yet appear what we shall be, said Paul.
Bado haijaonekana tutakavyokuwa, alisema Paulo, lakini tunajua tutakuwa na mwili kama mwili wake mwenyewe wa utukufu, kwa kuwa tutamuona jinsi alivyo.
But we know we shall have a body like His own glorious body, for we shall see Him as He is. All these old wrinkled hands and broken down tissues will all fade away into the splendor of youth.
Nayo mikono hii yote ya kale yenye makunyanzi na tishu zilizovunjika zote zitafifia zikawa fahari ya ujana.
You old men and women, remember, that's a mark of the fall, your old age.
Enyi wanaume na wanawake wazee, kumbukeni ninyi, hii ni hiyo ni alama ya kule kuanguka, uzee wenu.
But in the resurrection, there'll not be one mark of anything of sin.
Lakini katika ufufuo hawatakuwa na alama moja ya chochote cha dhambi. Lakini kwa nini Mungu alikuumba jinsi alivyokuumba?
But why did God make you like He did? He brought you to a certain age.
Alikufikisha kwenye umri fulani.
When you was about 22, 23 years old, you were your best.
Ulipokuwa na umri wa yapata miaka 22, 23, ulikuwa katika upeo wako.
You were eating food, getting stronger, healthy, and what a powerful looking person you was.
Ulikuwa ukila chakula na kupata nguvu zaidi na afya njema, na jinsi ulivyoonekana mtu mwenye nguvu.
And then after that, you become wrinkling away.
Halafu baada ya hayo ukaanza kupata makunyanzi, unaona, mauti ikaingia.
See, death set in.
But in the resurrection, all old age will be wiped away.
Lakini katika ufufuo uzee wote utafutiliwa mbali.
I'm looking here at a little old preacher and his wife.
Ninamwangalia hapa maskini mhubiri mmoja mzee na mkewe, wako katika umri wa miaka 80 na kitu nadhani, ndugu na dada Kidd wakiihubiri Injili labda kabla sijazaliwa, nami ni mzee.
They're in their 80s, I guess. Brother and Sister Kidd, preaching the gospel perhaps before I was born. And I'm an old man. And I see him sitting here peaceful looking little old couple.
Nami ninawaona wameketi hapa, maskini mume na mke wenye nyuso za amani.
And I just think that in the resurrection, what they'll look like.
Nami nawazia tu ya kwamba katika ufufuo watakavyoonekana.
Them old wrinkles and shaking hands of trembling and palsy and gray hairs will fade away into the splendor of youth.
Hayo makunyanzi ya kale na mikono inayotetemeka na kupooza na mvi zitafifia zikawa fahari ya ujana.
It really pays to serve the Lord.
Ina faida kweli kumtumikia Bwana.
It really does.
Ina faida kweli.
We'll see him someday.
Tutamuona siku moja.
Wonder if Rosella Griffin is present. I like to get her to say a word.
Sijui kama Rosella Griffin yupo.
A little alcoholic that was just healed here a few years ago, and that might help some alcoholic at you.
Ningependa kumfanya aseme neno. Maskini mlevi sugu aliyeponywa hivi punde huko hapa miaka michache iliyopita, na hiyo inaweza kumsaidia mlevi sugu aliye hapa.
Had to go home this morning.
Ilimbidi kwenda nyumbani asubuhi ya leo.
All right.
Sawa. Kisa cha ajabu.
Wonderful case. I thought last night I should have had her to say something.
Nilifikiri jana usiku ilinipasa kumfanya aseme kitu.
I would if I'd have known that she was going this morning.
Ningemfanya kama ningalijua kwamba angeondoka asubuhi ya leo.
So many things I just like the folks in the tabernacle to hear.
Mambo mengi sana ninayotaka tu hawa jamaa wa maskanini wasikie.
Now, is there any here to be baptized this morning in the water?
Sasa, kuna yeyote hapa wa kubatizwa asubuhi ya leo majini?
Let's see, 1, 2, 3, 4, 5, 6, about 6 or 7 here to be baptized.
Hebu tuone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, yapata 6 ama 7 hapa wa kubatizwa.
And the baptismal service will follow this Sunday school lesson.
Nayo ibada ya ubatizo itafuata somo hili la shule ya Jumapili.
Now, the Sunday school room for our sister Arnold, for her little tots, has been cut out.
Sasa, chumba cha shule ya Jumapili cha dada yetu Arnold cha watoto wake wadogo kimekatiliwa mbali.
And we'll just, if you will, Sister Arnold, we just almost have to postpone that until the following day because we don't have the room for the school.
Nasi tutanini tu, mkipenda, dada Arnold, karibu itatubidi kuiahirisha hiyo hadi kesho yake, kwa sababu hatuna nafasi kwa ajili ya hiyo shule.
And I'll read some scripture here in a few minutes for the little children, and that'll give them something to think of too.
Nami nitasoma maandiko fulani hapa katika dakika chache kwa ajili ya watoto wadogo, na hilo litawapa kitu cha kuwazia pia.
And then next Sunday you'll continue on with your regular service and the Sunday.
Halafu basi Jumapili ijayo mtaendelea na ibada zenu za kawaida na shule ya Jumapili.
Now,
Sasa tunataka kusema hili hapa jambo lingine ninalotaka kusema asubuhi ya leo.
we want to say, here's another thing I want to say this morning. I told them not to do this, but they did it anyhow.
Niliwaambia wasifanye hivi, lakini wakafanya kwa vyovyote vile.
That was an offering last night that come to me.
Mnaona? Hiyo ilikuwa sadaka jana usiku iliyonijia, mnaona?
An offering. I told them not to do this.
Sadaka. Niliwaambia wasifanye hivyo, mnaona?
And but they did it anyhow, and when I didn't know it until Billy told me that my brother Doc had brought it to him over to his house.
Nao, lakini walifanya hivyo kwa vyovyote vile. Na wakati sikujua mpaka Billy aliponiambia kwamba ndugu yangu Doc alikuwa amemletea nyumbani kwake. Na sijazihesabu bado, lakini ninaamini kwamba iliripotiwa kwamba kulikuwa na karibu 300 au zaidi kidogo ya 300.
And I've never counted it yet, but I believe that it was reported that there was about 300 or a little over 300. Is that, you remember, Doc, what it was?
Je, hiyo unakumbuka Doc, zilikuwa ni ngapi?
What was that, brother?
Ati nini ndugu?
324.12. I thank you very much.
324.12. Na washukuru sana.
Now, I've been off from work a long time, you know that.
Sasa nimekuwa sifanyi kazi kwa muda mrefu, mnajua hilo. Na katibu wangu akiwapo ama baadhi yao hapa asubuhi ya leo, wanajua ya kwamba matumizi yangu haidhuru niko wapi, hapa hapa nyumbani unigharimu zaidi ya $100 kwa siku kwa ofisi zangu na kadhalika, kutuma leso na kadhalika ulimwenguni kote katika matumizi.
And my secretary being present, or some of them here this morning, knows that my expenses, no matter where I am, right here at home, runs me over $100 a day of my offices and things to take up for handkerchiefs and things around the world, and expenses.
Nami nataka kusema hivi kuwatia moyo ninyi watu hapa.
I want to say this in encouragement to you people here, for the amount of people, that's the biggest offering that I ever received in my life.
Hata hivyo, kwa idadi ya watu, hiyo ndiyo sadaka kubwa zaidi ambayo nimewahi kupokea maishani mwangu.
Do you realize that would amount to around $1 a piece average?
Je, mnatambua kuwa hiyo inaweza kuwa karibu $1 kwa kila mtu wastani?
And most any of the offerings out in the work will average about around about 22 or 25 cents per person.
Na karibu sadaka yoyote huko kazini kwa wastani itakuwa kama yapata senti 22 au 25 kwa kila mtu.
But this was on the average of $1 a person.
Lakini hii ilikuwa $1 kwa mtu kwa wastani.
Because I know you can't get in here.
Maana najua huwezi kuingia humu, hawachukui sadaka huko nje, wala hamwezi kusongamana katika mahali hapa padogo yapata watu 300 na natilia shaka.
They don't take the offerings on the outside, and you can't jam into this little place over about 300 people. I doubt. Do you know what the tabernacle seats there?
Je, unajua maskani inakaa wangapi ndugu Neville?
About 300 people.
Takriban watu 300. Kwa hiyo mnaona, hiyo ni karibu $1 kila mmoja.
So see, that's around $1 a piece. God knows how I appreciate that.
Mungu anajua jinsi ninavyothamini hilo.
I thank you very much, and it goes right straight into the work of the Lord.
Na washukuru sana. Nayo inaingia moja kwa moja katika kazi ya Bwana.
I thank you for it.
Na washukuru kwa ajili yake. Na kwa kama baadhi yao wataondoka kabla ya usiku, maana nami niliporudi nyumbani jana usiku, kisanduku kidogo kilikuwa kimewekwa barazani namna hii, na kilikuwa ni lundo la jeli.
And if some of them had to be leaving before night, because when I went home last night, sitting on the porch was a little box like this, and it was a bunch of jelly. I believe that come from someone.
Ninaamini hiyo inatoka kwa mtu fulani.
You know, I just love jelly, and I appreciate that.
Mnajua, napenda tu jeli, na mimi ninathamini hilo.
And a sister here who I better not call her name.
Na dada fulani hapa ambaye afadhali nisilitaje jina lake.
She's a bosom friend to our family, and she left a love gift down at my mother's for me and for Billy.
Yeye ni rafiki msiri wa familia yetu, naye aliacha zawadi ya upendo kwa mama yangu, kwa ajili yangu na kwa Bili. Hujui dada, jinsi ninavyothamini jambo hilo na jinsi ilivyokuja kwa wakati mzuri.
You don't know, sister, how I appreciate that and what a time it comes in, and oh, so many things you understand.
Na lo, mambo mengi sana, mnaelewa.
And I'm sure that he understands.
Nami nina hakika ya kwamba yeye anaelewa.
And so I just trust that he'll bless each one of you exceedingly abundantly.
Na kwa hiyo ninatumaini tu ya kwamba yeye atambariki kila mmoja wenu kwa wingi. Laiti ingewezekana niende nyumbani na kila mmoja wenu na kukaa pamoja nanyi kwa muda kidogo na kuzungumza nanyi.
I wish it was so that I could go home with each one of you and stay with you a little while and talk with you. I love to do that, but it's, you know how it is.
Ninapenda kufanya hivyo. Lakini ni mnajua jinsi ilivyo.
It's just constantly on the move.
Siku zote inasonga mbele, inabidi twende haraka.
We just got to go swiftly.
Kwa kweli, mara baada ya ibada usiku wa leo, Bwana akipenda, nitaondoka humu jimboni mara tu ibada itakapofungwa.
Frankly, right after the service tonight, the Lord willing, I'll leave the state just as soon as the service closes.
Sina budi kuondoka hapa kabla ya saa 6.
I've got to get out of here before 12 o'clock. I got an appointment at 12 o'clock.
Nina miadi ya saa 6, nami nina ya kutosha alasiri ya leo.
I got a pull this afternoon, and I just constantly on the go all the time.
Nami mnajua jinsi ilivyo, ni kwenda tu mara kwa mara wakati wote. Watu ni wagonjwa, wanakufa, na mara nyingi ninaingia mahali fulani na niwe tu nimesimama pale, ndipo mtu anaingia anasema, "Unanijua ndugu Branham?"
People sick, dying. And many times I go into a place just be standing there and somebody comes and say, "You know me, Brother Branham?"
La, sikujui.
No, I don't. Well, I was laying in the hospital dying when you come prayed for me.
Mbona nilikuwa nimelala hospitalini nikifa ulipokuja ukaniombea.
The Lord healed me. I was blind when you met me on the street that day, the vision come.
Bwana aliniponya. Nilikuwa kipofu ulipokutana nami barabarani siku hiyo, ono likaja.
And I never know what it is.
Unaona? Na mimi kamwe sijui ni nini.
But I'm thinking this one blissful thought, Brother Egan, that someday when I have preached my last sermon, I prayed for the last person that the Lord wants me to pray for.
Lakini ninawazia wazo hili moja la baraka, ndugu Egan, kwamba siku moja wakati nimehubiri mahubiri yangu ya mwisho, nimemwombea mtu wa mwisho ambaye Bwana anataka nimwombee, kisha niende nyumbani, na katika asubuhi hiyo ya ufufuo, lo, itakuwa ni siku ya jinsi gani furaha ninapoweza kusimama pale wakati Malkia wa Kusini atakapokuja, ninaweza kuona ushawishi aliyokuwa nao.
And I go home on that resurrection morning. Oh, what a day that will be. The joy. When I can stand there when the Queen of the South shall come up, I can see what influence she had. I'll see coming up there Billy Graham, the influence he had, Oral Roberts, all the rest of the Sankey, Finney, Moody, Calvin, Knox, and so forth.
Nitaona akija kule Billy Graham, ushawishi aliyokuwa nao, Oral Roberts na hao wengine wote, akina Sankey, Finney, Moody, Calvin, Knox na kadhalika.
Then I'll see my group come up.
Kisha nitaona kundi langu likija.
That's going to be the joy.
Lo, hiyo itakuwa ni shangwe.
That's going to be my crowning.
Huko kutakuwa ni kutiwa taji kwangu.
That's right.
Hiyo ni kweli.
And by the grace of God, I hope to have several million there.
Na kwa neema ya Mungu natumaini kuwa na mamilioni kadhaa huko. Na sasa sina budi kwenda kwenye nchi za ng'ambo hivi karibuni.
And now I've got to go overseas pretty soon.
Na sasa nijuavyo mimi, moja kwa moja katika mikutano yetu wenyewe, wazia tu jambo hilo, niko kwenye milioni yangu ya pili ya nafsi nikiwaleta kwa Kristo.
And now, as far as I know, right in our own meeting, just think of it, I'm in my second million souls winning for Christ. And I hope that I see many, many millions won.
Nami natumai kuwa nitawaona mamilioni mengi mengi sana wakiletwa.
Now the baptismal service, and now the appointments and things.
Sasa ibada ya ubatizo, na sasa miadi na kadhalika.
And now this is continually after the meeting.
Na sasa hii ni siku zote baada ya mkutano.
If any time you're coming back for private interviews or so forth, just call the agent, Brother Mercer here.
Kama wakati wowote unarudi kwa ajili ya mahojiano ya faragha ama kadhalika, mpigie simu tu wakala ndugu Masia hapa. Inatubidi kuwa na namna fulani ya mpangilio ambao inatubidi kuwa nao.
We have to have some sort of a setup that we have to, we know that.
Tunajua hilo. Naye ndugu Masia huwaandikisha, anawaandikisha kadri wanavyokuja, na mara miadi yangu ikiisha, yote ikiisha, mimi ninapoingia ninampigia simu na kumwambia nimemalizana na kundi hilo.
And Brother Mercer, he gets them down, he puts them down just as they come. And as soon as I run out of appointments, all of them run out, when I come in, I call him up and tell him I'm finished on that group.
Ananipa kundi jipya, nami huyo ninaondoka tena, mnaona.
He gives me a new group, and away I go again, you see. That all works out of that office, and he knows just how to set them up so he can get each one in that can get in, you see.
Basi yote hufanya kutoka kwenye ofisi hiyo, naye anajua tu jinsi ya kuyaweka ili aweze kumwingiza kila mmoja awezaye kuingia, mnaona. Kwa hivyo tuna furaha sana kuwa na ofisi hii ndogo inayofanya kazi jinsi ilivyo.
So we're very happy to have this little office operating the way it is. So that's just Butler 21519, and that's or if you call Jeffersonville, just call for me, and they'll answer there at that office.
Kwa hivyo hiyo ni Butler 21519 tu, na hiyo ni, au ukipiga simu Jeffersonville niite tu, nao watajibu hapo kwenye ofisi hiyo.
And thank you very kindly.
Basi asanteni sana sana.
And now, let us just, before we open up His blessed word, and remember immediately after this service is over and the baptismal service, Billy will be here to give out prayer cards for tonight.
Sasa hebu kabla tu hatujafungua neno lake lililobarikiwa, pia kumbukeni, mara baada ya ibada hii kuisha na ibada ya ubatizo, Bili atakuwa hapa kusambaza kadi za maombi kwa ajili ya usiku wa leo. Sasa usiku wa leo ukiwa ni usiku wa kanisa, Jumapili usiku, karibu watu wote wa mjini watakuwa huko nje katika makanisa yao wenyewe na karibu na Louisville na kote, watakuwa katika makanisa yao wenyewe, lakini wengi watakuwa tu ni watu wa nje.
Now, tonight being a church night, Sunday night, the most of the city people will be out in their own churches and around Louisville and around. They'll be in their own churches. But it'll just be mostly the outsiders.
Kwa hiyo nafikiri labda tunaweza kufanyiza mstari mkubwa wa maombi usiku wa leo na kumwombea kila mmoja wao.
Therefore, I think maybe we can line up a great prayer line tonight and pray for every one of them. I'm trusting that we will.
Ninatumaini kwamba tutaufanyiza.
We've got quite a few prayer cards out.
Tumesambaza kadi nyingi tu za maombi, na nadhani jana usiku, baada ya jana usiku, lo, nilijisikia tu kama ningechukua mojawapo ya hizo, lo, safari za ndege za peke yangu, mnajua tunazozungumzia, kuona tu katika maskani hii ndogo ya kale tena, mikono imeinuliwa juu.
Now, I think last night, after last night, oh, I just felt like I was going to take one of those little solo flights, you know, we talk about. Just to see in this little old tabernacle again, hands raised up.
Ninaye mvulana mdogo hapa, yeye ni mvulana kweli kweli, mtoto Joseph.
I got a little boy here. He's just all boy, little Joseph. He's just about 3 years old, and When all of them was shouting, if he didn't jump right out there in the middle of the aisle and throw them hands
Ana umri wa yapata miaka 3 tu, Na wakati wote walipokuwa wakipiga kelele, kama hakuruka moja kwa moja pale katikati ya marefu ya kanisa na kutupa hiyo mikono juu na kuanza kupaza sauti na kumsifu Bwana moja kwa moja katika marefu ya kanisa huko nje.
up and begin shouting and praising the Lord right out in the middle of the aisle out there. And I think this morning he got into it with his little sister and bit her on the arm.
Nami nafikiri asubuhi ya leo aligombana na dada yake mdogo na kumuuma mkononi.
So I told him that his shouting wouldn't do much good as long as he acted like that.
Kwa hivyo nikamwambia kwamba kupiga kelele kwake hakutakuwa na manufaa mengi mradi tu angefanya hivyo. Lo, jamani, hao jamaa wadogo wanaweza kukusumbua kweli, sivyo?
Oh, my. Those little fellows, they can really get right next to you, can't they? But of course, what it was, he just saw the rest of them doing it and thought that's just what he should do too.
Vema, bila shaka jambo ni kwamba aliwaona tu wengine wote wakifanya hivyo, naye akafikiria kwamba hilo ndilo alilopaswa kufanya pia, na pengine kutufuata jinsi tulivyokuwa tukifanya.
And probably following after us, what we were doing. Now, we got his word laying open here. Now let's just speak to him about it.
Sasa tuna neno lake limefunguliwa hapa.
Now, just a
Sasa hebu tuzungumze naye tu juu yake. Sasa nini tu?
Dear God, as we come to thee just now, reverently, quietly, soberly,
Mungu mpendwa, tunapokuja kwako sasa hivi kwa uchaji, kwa utulivu, kwa kiasi na kwa imani, tukiamini ya kwamba wewe unasikia na utajibu maombi.
and in faith believing that you hear and will answer prayer, because we come in that all-sufficient name of thy Son, the Lord Jesus,
Kwa sababu tunakuja katika hilo jina litoshelezalo kwa yote la mwanao Bwana Yesu, ambaye ndiye yule asiyekosea
who is the infallible one and gave the promise that if you ask the Father anything in my name, I'll do it.
na akatoa ahadi kwamba mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Then we know that we will receive just what we ask for.
Ndipo tunajua ya kwamba tutapokea tu kile tuombacho, kwa maana tunakuja katika jina lake.
For we have come in his name. For we have no other name that we could approach you in. The great, mighty Jehovah God.
Kwa maana hatuna jina lingine ambalo tungeweza kukukaribia kwalo, Yehova Mungu mkuu mwenye nguvu.
And we come in his grace, not confessing that we deserve anything, but because that he has made a propitiation for us, in that he died for us and he atoned for our sins.
Nasi tunakuja katika neema yake bila kukiri kwamba tunastahili chochote, bali kwa sababu yeye ametufanyia upatanisho kwa kuwa alitufia.
And we feel that we can stand justified in your sight by his death.
Naye alilipia dhambi zetu, nasi tunajisikia ya kwamba tunaweza kusimama tukiwa tumehesabiwa haki machoni pako kwa kifo chake.
That is our faith.
Hiyo ndiyo imani yetu.
And asking for nothing that would be evil, but that which would be good for each of us.
Wala hatuombi chochote ambacho kingekuwa kiovu, bali kile ambacho kingekuwa chema kwa kila mmoja wetu.
Therefore, Lord God, speak to us through thy word.
Kwa hiyo Bwana Mungu, sema nasi kupitia neno lako, na useme nasi katika sauti hiyo tupate kuelewa,
Speak to us in that voice that we would understand and would know just how to be better men and women, boys and girls, knowing that the great
na tungejua jinsi tu ya kuwa wanaume na wanawake bora, wavulana kwa wasichana, tukijua ya kwamba lile lango kuu kule mautini, ya kwamba kila wakati moyo wetu unapopiga
gate yonder at death, that every time our heart makes a beat, we just get one beat closer to that gate to which we all shall go in at.
tunafikia tu pigo moja karibu zaidi na lango hilo ambalo sote tutaingilia.
And then knowing that after we are in there, there is not one opportunity again to ever make reconciliation.
Na halafu tukijua ya kwamba baada ya sisi kuingia mle ndani hakuna hata nafasi moja tena ya kufanya upatanisho.
There is never again that we can have this opportunity that we have just now.
Kamwe hatutaweza tena kuwa na fursa hii ambayo tunayo sasa hivi, na bila kujua ni lini hasa tutakapovuka mstari huo.
And not knowing just when we shall cross that line, oh God, come to us quickly and bring us to the senses that we should have and know how to approach thee and to plead our case before thee and ask for mercy.
Ee Mungu, njoo kwetu upesi na utulete kwenye hisia tunazopaswa kuwa nazo, na tujue jinsi ya kukukaribia wewe na kuitetea kesi yetu mbele zako na kuomba rehema.
Grant it, Lord.
Tujalie Bwana.
We are a needy people. We are sheep calling on the shepherd that will lead us through life and down through the valley of the shadow of death.
Sisi ni watu wahitaji, sisi ni kondoo, tukimwita mchungaji ambaye atatuongoza maishani na kupitia katika bonde la uvuli wa mauti.
As David of old said, I'll not fear
Kama Daudi wa kale alivyosema, sitaogopa nitakapofika mahali hapo,
when I come to that place, because the shepherd will lead me right on through that place
kwa sababu mchungaji ataniongoza moja kwa moja kupitia mahali hapo mpaka miguu yetu itakapotulia juu ya ufuko huo mtukufu,
until our feet rest solidly upon that glorious shore where old age and sickness and sorrow and death shall flee away from us, and we shall be free there forever.
ambapo uzee na magonjwa na huzuni na mauti vitatukimbia, nasi tutakuwa huru huko milele.
Speak, Lord, this little bright-eyed darling of someone sitting here before me in this wheelchair.
Nena Bwana. Maskini kipenzi huyu mwenye macho maangavu wa mtu fulani anayeketi hapa mbele yangu katika kiti hiki cha magurudumu,
Just can't keep my eyes off of her today.
kamwe siwezi kuyaondoa macho yangu kwake leo hii.
All crippled up with this polio.
Amelemazwa kabisa na hii polio, yale ambayo yule muovu amemfanyia.
what the evil one has did to her. Oh God, bring deliverance to that little darling.
Ee Mungu, lete ukombozi kwa huyo mtoto mpendwa.
Grant it, Lord, not only to her, but to others here who are waiting.
Tujalie Bwana, sio kwake tu, bali kwa wengine hapa ambao wanangojea.
Let thy Holy Spirit lift them so high this morning that they'll pass every vibration of doubt and every sin barrier, that your Holy Spirit might move upon them and heal them.
Jalia Roho wako Mtakatifu awainue juu sana asubuhi ya leo, hata watapita kila mtetemo wa shaka na kila kizuizi cha dhambi, ili Roho wako Mtakatifu aweze kuwajilia na kuwaponya.
Grant these things, Lord, for we ask these blessings for thy glory in the name of the Son, Jesus Christ.
Tujalie mambo haya Bwana, kwa kuwa tunaomba baraka hizi kwa ajili ya utukufu wako katika jina la mwanao Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Now I have chosen for a text this morning, and you little fellows forgive me for taking the time off the adults and your class is not here to be this morning.
Sasa nimechagua kwa ajili ya somo asubuhi ya leo, na ninyi jamaa wadogo mnisamehe kwa kutumia muda wote kwa watu wazima, na darasa lenu halipo hapa, halitakuwapo asubuhi ya leo.
But I want you to hear also what I want to read.
Lakini nataka msikie pia ninachotaka kusoma.
I want to read this morning out of 1 Samuel, the third chapter.
Nami ninataka kusoma asubuhi ya leo kutoka katika Samueli wa kwanza mlango wa 3.
And I want to take for a text, hear his voice.
Nami ninataka kuchukua kwa ajili ya somo ISIKIE SAUTI YAKE.
That will do for little girls and big girls and little boys and big boys.
Hilo litawafaa wasichana wadogo na wasichana wakubwa na wavulana wadogo na wavulana wakubwa wote.
All. Remember the text. Hear his voice.
Kumbukeni hilo somo, ISIKIE SAUTI YAKE.
Now to you that's turning in the scriptures to 1 Samuel, the third chapter, this is how it reads for the first 10 verses.
Sasa ninyi mnaoyafungua maandiko kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 3, hivi ndivyo inavyosema kwenye mistari 10 ya kwanza.
And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli. And the word of the Lord was precious in those days.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
There was no open vision. Oh, how I would like to dwell there for a minute.
Lo, jinsi ningetaka kukaa pale kwa dakika moja, labda wakati mwingine.
Maybe some other time. It just strikes me.
Limenigusa tu.
Let me just read it once again, that verse.
Hebu nikisome tu tena kifungu hicho.
And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli. And the word of the Lord was precious in those days,
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, kwa kuwa hapakuwa na mafunuo dhahiri.
for there was no open vision. See what a vision is then? It's a direct word of the Lord.
Mnaona ono ni nini basi? Ni neno la moja kwa moja la Bwana.
And the Lord's word was precious.
Mnaona? Na neno la Bwana lilikuwa adimu.
And it came to pass at that time when Eli was laid down in his place, and his eyes began to wax dim, that he could not see.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yameanza kupofuka hata asiweze kuona,
And ere the lamp of God went out in the temple of the Lord, where the ark of God was, and Samuel was laid down to sleep, that the Lord called Samuel, and he answered, Here am I.
na kabla taa ya Mungu haijazimika bado katika hekalu la Bwana, palipokuwa na sanduku la Mungu, na Samueli alikuwa amelala, Bwana akamuita Samueli, naye akajibu, mimi hapa.
And he ran to Eli and said, Here am I, for thou callest me.
Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
And he said, I called not. Lie down again.
Akasema, sikukuita, kalale tena.
And he went and laid down.
Naye akaenda akalala tena.
And the Lord called yet again, Samuel.
Na Bwana akaita mara ya pili, Samueli.
And Samuel arose and went to Eli and said, Here am I, for thou didst call me.
Naye Samueli akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, mimi hapa, kwa maana uliniita.
And he answered, I called not, my son.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Lie down again. Now Samuel did not yet know the Lord, neither was the word of the Lord yet revealed unto him.
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
And the Lord called Samuel again the third time.
Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
And he arose and went to Eli and said, Here am I, for thou didst call me. And Eli perceived that the Lord had called the child.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
Therefore Eli said unto Samuel, Go lie down, and it shall be if he calls thee, that thou shalt say, Speak, Lord, for thy servant heareth.
Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, na itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
So Samuel went and laid down in his place.
Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
And the Lord came and stood and called as at other times, Samuel,
Bwana akaja akasimama akaita vilevile kama kwanza, Samueli, Samueli.
Samuel. And Samuel answered, Speak, for thy servant heareth.
Ndipo Samueli akasema, nena, kwa maana mtumishi wako anasikia.
The voice of God. Hearing his voice in that day was a rare thing.
Sauti ya Mungu. Kuisikia sauti yake katika siku hiyo lilikuwa ni jambo adimu.
See, there was no open vision.
Mnaona, hapakuwa na maono dhahiri,
And it was a rare thing, the real voice of God.
na lilikuwa ni jambo adimu, sauti halisi ya Mungu, kwa maana watu walikuwa wameondoka.
Because the people had gotten away, they had a church in that day that just didn't follow the commandments of the Lord.
Walikuwa na kanisa katika siku hiyo ambalo kamwe halikuzifuata amri za Bwana.
They had a minister by the name of Eli.
Walikuwa na mhudumu jina lake Eli,
And he had got away from God, but just teaching the precepts of what the people wanted to believe.
naye alikuwa amemwacha Mungu kwa kufundisha tu kanuni ambazo watu walitaka kuamini.
If that isn't parallel to this day,
Ikiwa hiyo haiendi sambamba na siku hizi,
he just taught the people and he took his choice ones and he had his sons to take the best of the flesh from the hooks out of the offering, and it just become a place where the offering was the main thing.
aliwafundisha tu watu, naye alichagua iliyo bora sana, naye aliwaacha wanawe wachukue nyama iliyo bora sana kutoka huko viopoo, kutoka kwa sadaka. Basi pakawa tu ni mahali ambapo sadaka ilikuwa ndilo jambo kuu.
And Samuel just careless about the way that he handled the commandments of the Lord.
Naye Samueli akazembea tu jinsi alivyozishika amri za Bwana.
And the real Word of God was a rare thing.
Nalo neno halisi la Mungu lilikuwa ni kitu adimu.
That's the way it is today. We go to church and we find the people going in and having some great drive on us.
Hivyo ndivyo ilivyo siku hizi. Tunaenda kanisani na tunakuta watu wakiingia na kuwa na miradi mikubwa.
We want to make our denomination this year so many more.
Tunataka kufanya dhehebu letu mwaka huu kuongezeka kiasi hiki.
Bring your letter from your other church and unite with us.
Leta barua yako kutoka kwa hilo kanisa lako lingine ukaungane nasi.
And slogans like a million more and 44 and all such as that, by trying to outgrow the next denomination.
Na misemo kama milioni 1 zaidi katika mwaka wa 44 na mengine yote kama hayo, wakilia, wakijaribu kuongezeka walishinde hilo dhehebu lingine.
And in doing so, we've let the bars down of the Bible.
Na kwa kufanya hivyo tumelegeza kamba za Biblia.
We've got away and begin to teach different things.
Tumeondoka tukaanza kufundisha mambo mengine.
The prophets spoke of these days, that when they for teaching would teach the man's doctrine and not God's doctrine.
Manabii walinena juu ya siku hizi ya kwamba wakati wao kwa mafundisho watafundisha mafundisho ya mwanadamu wala si mafundisho ya Mungu.
And we've seen so much of that, and it's gone on so long until today the word of the Lord is a rare thing
Nasi tumeona mengi sana ya hayo, na imeendelea kwa muda mrefu sana mpaka leo hii neno la Bwana ni kitu adimu,
that someone can come and say, Thus saith the Lord.
hata mtu anaweza kuja na kusema Bwana asema hivi.
Now we've had a lot of impersonations of that.
Sasa tumekuwa na uigaji mwingi wa hilo.
Satan is really on the job.
Shetani kweli yuko kazini.
And many years gone by, people were afraid to say that unless it was the Lord.
Na miaka mingi iliyopita watu waliogopa kusema hivyo isipokuwa ilikuwa ni Bwana, lakini siku hizi hawajali kabisa.
But today they just don't care. But it's a rare thing to hear the voice of the Lord and to find a person that can say, the Lord spoke to me.
Lakini ni jambo adimu kuisikia sauti ya Bwana na kupata mtu anayeweza kusema Bwana alinena nami.
You notice that amongst the people anymore.
Unaona hilo miongoni mwa watu tena, kwamba ni vigumu kwao kusikia wakati ambapo wanasema Bwana alinena nami.
That they hardly hear a time when they say the Lord spoke to me. When men and women used to pray all night and their homes were set in order by the book of the Lord.
Wakati wanaume na wanawake walikuwa wakisali usiku kucha na nyumba zao ziliwekwa katika utaratibu kwa kitabu cha Bwana, naye Mungu alikuwa wa kwanza nyumbani mwao.
And God was first in their home. See, we got too many things ahead of the Lord.
Mnaona, tuna mambo mengi sana mbele ya Bwana.
You can't have the prayer meeting because Mr.
Huwezi kuwa na mkutano wa maombi kwa sababu Bwana Godfrey anaendelea usiku wa leo.
Godfrey's on tonight.
Huwezi kuwa na mkutano wa maombi kwa sababu tunampenda Suzi kinaendelea usiku wa leo,
You can't have the prayer meeting because We Love Susie's on tonight. Or some kind of a foolish nonsense like that that takes up the time, and we don't have time to hear the voice of the Lord.
au namna fulani ya upuzi wa kipumbavu kama huo unaochukua wakati wetu, wala hatuna wakati wa kuisikia sauti ya Bwana.
And those who do claim to be Christians
Na wale wanaodai kuwa Wakristo wanapiga tu magoti kwa maombi mafupi namna hii ya kujibunia.
Lord, bless me and my family and take care of us. Good night.
Bwana, nibariki mimi na familia yangu na utushughulikie. Usiku mwema. Halafu kesho yake asubuhi wanaamka na kusema, tuongoze tu siku nzima, siku njema.
We should wait on the Lord. You see, we do all the talking.
Tunapaswa kumngojea Bwana. Unaona, tunashikilia kuzungumza, hatumpi nafasi ya kutujibu.
That if we would pray and pray until our soul comes into the presence of God.
Kwamba laiti tungeomba na tuombe mpaka nafsi yetu ije uweponi mwa Mungu, halafu tutulie tu na kuisikiliza sauti yake.
But there's so many voices today that takes the voice of the Lord away from us.
Lakini kuna sauti nyingi sana siku hizi ambazo huondolea mbali sauti ya Bwana kutoka kwetu.
So many
Kuna sauti ya anasa. Watu wengi sana wanaisikiliza hiyo, ambapo wanaweza kwenda na kuwa na wakati mzuri.
And many of them are professing to be Christians.
Na wengi wao wanadai kuwa Wakristo. Aina fulani ya roki inakuja, kamwe hawawezi kusikiliza yaliyo ya kiungu. Wanasema, vema, mimi ni Mkristo, ninapaswa kusoma kifungu kimoja katika Biblia leo. Naam, Yesu akalia. Ndivyo hivyo. Endelea. Lakini basi kwa kweli kupiga magoti na kuomba, wanayo mambo mengine mengi sana ya kufanya.
There's so many voices in the world. So
Kuna sauti nyingi sana ulimwenguni, mambo mengi sana ya kuvutia usikivu wetu kutoka kwa Mungu.
And yesterday when the wife and wakati
Na jana mimi na mke wangu tulipokuwa tumekimbia kwenye supamaketi kununua vyakula, nami nilikuwa nikiharakisha kwa sababu nilikuwa nimechelewa kufanya miadi na kadhalika, na kuharakisha sana.
There was a little boy standing there half asleep.
Basi kulikuwako na mvulana mdogo amesimama pale anasinzia. Ndipo maskini msichana mdogo akaja pale, amevaa maskini suruali ambayo ilikuwa ya mwanamume fulani.
They had to.
Ilibidi iwe, kwa maana zilishonwa kwa ajili ya wanaume.
And the Bible says it's an abomination in the sight of God for a woman to wear.
Nayo Biblia inasema ni chukizo machoni pa Mungu kwa mwanamke kuivaa,
And with the lot of this
huku amejipaka rangi hizi nyingi sana hapa za midomoni na macho yake yakiwa yanasinzia, akasema, yuko wapi nani? Kwa yule mvulana mdogo.
He said, "How you expect me to know?"
Akasema, unanitarajiaje kujua?
She said, "You remember, I never got in until 6 o'clock this morning, and she wasn't over 12 years
Msichana huyo akasema, unakumbuka sikuingia humu mpaka saa 12 asubuhi hii, wala hakuwa na zaidi ya umri wa miaka 12.
Now Jesus at 12, which was
Sasa Yesu akiwa na umri wa miaka 12, ambaye alikuwa mfano wetu, alisema, je, hamjui ninapaswa kuwa katika shughuli za Baba yangu?
No wonder the voice of God is a rare thing today. It's smothered out by so many
Si ajabu sauti ya Mungu ni kitu adimu siku hizi, imezimwa na sauti nyingi mbalimbali, vitu vingi sana vinavyoififiliza na kuiondosha.
so many It's got to a place until it dulls our
Imefikia mahali hata inazififiliza hisia zetu mpaka hatuwezi kuisikia sauti ya Mungu.
Our senses of where we are to shake ourselves and realize that you are men and women.
Hisia zetu za mahali tunapopaswa kujitikisa wenyewe na kutambua kwamba nyinyi ni wanaume na wanawake, nanyi ni viumbe vya Mungu, nanyi mliwekwa hapa ili kumtumikia yeye.
But Satan's voice and false prophets.
Lakini sauti ya Shetani na manabii wa uongo, lo, kuwa wa kisasa.
As I was speaking a few days ago, I was coming to church and I turned my radio on and I heard a program out of Louisville that they were teaching their children in churches
Kama nilivyokuwa nikizungumza siku chache zilizopita, nilikuwa nikija kanisani, ndipo nikaifungua redio yangu, ndipo nikasikia kipindi kutoka Louisville ambacho kilisema kwamba walikuwa wakiwafundisha watoto wao makanisani kunywa pombe tu kwa kiasi,
to just drink moderately, making them modern, so that they won't go to the excess.
wakiwafanya wa kisasa wasije wakanywa kupita kiasi.
Oh, they need to teach them Christ, not drinking.
Lo, wanapaswa kuwafundisha Kristo, sio kunywa pombe, na hiyo itavunja na kuharibu na kuangamiza nyumba yoyote.
How could the voice of God speak among a family that's half soused with whiskey and their minds paralyzed with smoking and drinking all night long
Sauti ya Mungu ingewezaje kunena miongoni mwa familia ambayo imelewa whisky na akili zao zimepooza kwa kuvuta sigara na ulevi na shamra shamra za ulevi usiku kucha.
Man that waits upon God comes into his
Watu wamngojeao Mungu huja katika uwepo wake, na kuja katika uwepo wa Mungu ni kama tu kutoka asubuhi na mapema
when the dew and the honeysuckles are all sweet.
Wakati umande na maua yote ni matamu. Unapokuja mbele ya mtu kama huyo, unajua wamekuwa pamoja na Mungu. Mke wangu aliniambia tukija huku asubuhi ya leo, alisema, Bili, simaanishi kusema haya kumsifu mtu yeyote, lakini akasema jana usiku, ninaamini, au mojawapo ya usiku, akasema niliketi karibu na mmoja wa maskini wale wanawake wa Kiamishi na maskini mama mmoja aliyevaa kofia kichwani mwake. Akasema, nawe ungeweza kujua mwanamke huyo alikuwa pamoja na Yesu, kwa maana alikuwa mtamu. Nafsi yake ilikuwa tulivu, macho yake yalikuwa maangavu, hakuna dhambi au kitu cha kujificha nyuma wala chochote kile. Amekuwa katika uwepo wa Mungu. Hisia zake hazikuwa zimefifilizwa kwa wiski na tumbaku na kila namna ya mambo ya ulimwengu. Alikuwa ameburudishwa kutoka katika uwepo wa Mungu, akiisoma Biblia yake, akijifunza neno la Mungu.
But we modern Americans, what we do,
Lakini sisi wa Marekani wa kisasa tunachofanya, na manabii wa uongo nyuma ya mimbara wanasema hiyo ni sawa.
I'm kind of in the notion of saying this. If I'm wrong, God forgive me.
Mimi niko katika dhana ya kusema hivi, kama nimekosea, Mungu anisamehe. Nimeshawishika kwamba wengi wao hawamjui Mungu, wala kusanyiko halitawahi kuishi juu zaidi kuliko mchungaji wake.
No wonder the scripture says these shepherds, how they have scattered the flock.
Si ajabu maandiko yanasema wachungaji hawa jinsi walivyolitawanya kundi. Ole wao! Wao ni matawi ambayo hayazai matunda, ambayo yatang'olewa na kuchomwa moto.
So many things to dull the senses of the people today.
Mambo mengi sana ya kufifisha hisia za watu siku hizi.
Oh, but in the midst of all that, in spite of every
Lo, lakini katikati ya hayo yote, licha ya kila sauti ya kufifisha na kila sauti iliyopo ulimwenguni siku hizi,
some of them pleasure voices, some of them
baadhi yao sauti za anasa, baadhi yao ni sauti za dhambi ili kuwashawishi watu.
sinful voices. But in the spite of every bit of that, the truth of God still remains.
Lakini licha ya kila moja ya hayo, ukweli wa Mungu ungali upo. Yeye atakayeisikia sauti yangu na kunifuata.
Men and women who will hear the voice of God. God
Wanaume na wanawake watakaoisikia sauti ya Mungu. Mungu angali anangoja kunena na kila mtu binafsi watakaofungua masikio yao kuisikia sauti ya Mungu.
If a man who is a pastor,
Ikiwa mtu yeye ni nani na mchungaji, mara nyingi watu wanasema, kwani hungeweza kufanya hivi? Hungeweza kukimbia huku? Hungeweza kufanya hivi? No, ninapenda kufanya hivyo, lakini sina budi kukaa katika uwepo wa Mungu kama nitafanya jambo hilo sawasawa.
And people say, "Oh, Brother
Kisha watu wanasema, lo, ndugu Branham ni mmoja wa hao wanaojitenga.
I love people.
Sivyo hivyo, ninawapenda watu, lakini kuna maelfu yao, bali sina budi kukaa pamoja naye nipate kujua kile ambacho yeye angenitaka niwaambie. Mahali fulani, sikilizeni tu, yeye atakuwa na jambo fulani kwa ajili yenu ambalo anawataka mjue. Mchungaji, kamwe usiwe na shughuli nyingi kupita kiasi, ila ambavyo unaweza kukaa katika huo uwepo na kuisikia sauti yake. Mungu siku zote hulitimiza neno lake.
And no matter how bad the times may be, how much your church
Na haijalishi nyakati zinaweza kuwa mbaya jinsi gani, kanisa lako linaweza kufundisha kiasi gani dhidi yake, Yesu Kristo bado yuko tayari kunena ile sauti ndogo tulivu kwa mtu yeyote ambaye atamsikiliza. Angali yuko tayari kufanya hivyo ikiwa tutajituliza. Lakini tunakimbilia ndani, tumevurugika na kusema, aisee, mchungaji, naweza kujiunga na kanisa hili? Umetoka kanisa gani? Fulani wa fulani.
Well, bring us your letter.
Vema, tuletee barua yako. Lo, jamani, je, ninaweza kujiunga na kanisa hili? Lo, ndiyo, njoo huku nasi tutakunyunyizia kidogo kwa maji na kuweka jina lako kwenye kitabu, nawe utapewa mkono wa kuume wa ushirika.
Well, the Masonic Lodge has got a better order than that.
Vema, chama cha Masoni kina utaratibu bora kuliko huo. Ni kweli, chama cha Masoni na vyama vingine vyote ni sawa, lakini bado si nyumba ya Mungu.
God speaks. Those lodges try to make you
Humo ndimo Mungu anamozungumzia.
But God
Vyama hivyo vinajaribu kukupa maadili, lakini Mungu hukufanya kuwa mwadilifu kwa Yesu Kristo mwanawe.
Now, is a code of ethics
Sasa kuna kanuni ya maadili kwake. Mungu anakuzaliwa upya kwa ajili yako. Lakini sikieni sauti yake ndogo tulivu. Kila mmoja wenu ninyi watu mnaokiri kuwa Wakristo, tulieni mbele zake. Msiruhusu kufua nguo kuzuie, msiruhusu kazi izuie,
Don't let nothing hinder. Don't let nobody know what you're doing.
msiruhusu chochote kizuie. Usiruhusu mtu yeyote kujua unachofanya. Nenda tu mbele zake. Ingia msituni mahali fulani, nenda kando ya barabara, ingia kwenye chumba cha siri na ufunge mlango.
When the kids gets at school, there get down on your knees.
Watoto wanapoenda shuleni, hapo piga magoti. Umesikia kila aina ya sauti kila mahali, lakini piga magoti tu na ukae hapo mpaka hizo sauti zimenyamazishwa na umeanza kuinuliwa juu. Itakubadilisha,
It'll make you different. Like it did this
itakufanya kuwa tofauti kama ilivyomfanyia huyu mtoto Samueli. Itakufanyia kitu ikiwa utafanya tu.
Now,
Sasa itakufanya kile unachopaswa kuwa, itakufanya aina ya Mkristo unayepaswa kuwa.
Now let's just go back off of this modern day.
Sasa hebu turudi nyuma kutoka katika siku hizi za kisasa mpaka siku ambazo zimepita. Hebu turejee kwenye siku za nyakati za mwanzoni.
And this voice of God has come to man in all walks of life and all ages.
Nayo sauti hii ya Mungu imewajia wanadamu katika nyanja zote za maisha, katika nyakati zote. Haijalishi kama wewe ni mkulima, kama wewe ni fundi viatu, chochote ulicho, Mungu angali ananena.
If you're a sinner, if you're a prostitute, harlot, if you are
Kama wewe ni mwenye dhambi, kama wewe ni kahaba, malaya, kama wewe ni mlevi, kama wewe ni nini, mshiriki wa kanisa la mtaa wa kawaida kawaida, chochote uwezacho kuwa, sauti ya Mungu ingali inangojea kunena nawe.
I'm thinking now of Moses. When he is already 80 years old.
Ninawazia sasa juu ya Musa alipokuwa tayari ana umri wa miaka 80, naye alikuwa na miaka 80 ya mafunzo ya kithiolojia.
And he knew the scriptures, he knew them well.
Naye aliyajua maandiko, aliyafahamu vyema, naye alikuwa ameahidiwa ya kwamba atakuwa mkombozi wa watu wake. Lakini hata hivyo, kuyajua tu maandiko na kuwa mshiriki wa kawaida wa kanisa hilo la kisasa katika siku hiyo, alichukua jambo hilo mikononi mwake mwenyewe na kujaribu kulifanya.
He slew an Egyptian. You see what you do without listening to God?
Alimuua Mmisri. Unaona unachofanya bila kumsikiliza Mungu, unavuruga tu mambo.
And when the devil this morning would say,
Na wakati Ibilisi asubuhi ya leo angesema usibatizwe, mwingine angesema lo, fanya hivyo baadaye. Mwingine angesema afadhali uhakikishe unajua unachofanya.
And the other would say, you're going to lose a good time. The only way
Na huyo mwingine aseme utajikosesha starehe.
Word with it.
Njia pekee ya kutatua hilo ni kuliendea neno la Mungu nalo. Lakini watu siku hizi hawaonekani kutaka kufanya hivyo.
And Moses, he had been to
Basi Musa alikuwa ameenda kwa walimu bora zaidi, lakini walikuwa wamekuwa wa kawaida na baridi. Alikuwa amesikia hadithi aliyoambiwa na mama yake, jinsi alivyofichwa kwenye manyasi na jinsi ambavyo mamba wakubwa wasingeweza kumshika, jinsi ambavyo mtoto huyo mchanga alivyokuwa akielea mtoni, ambamo maskini mamba hao walikuwa wanono tu. Hii ni kwa ajili ya watoto wadogo. Walikuwa wanono kutokana na kuwala hao watoto wachanga. Walikuwa na vizee wanawake wenye pua zilizopinda, polisi wanawake kamwe hawakuzaa mtoto, hawakujua jinsi upendo wa mtoto mchanga ulivyokuwa. Mbona wao wanaenda tu huko nje na kuwachukua na kuwaua hao watoto wachanga na kuwatupa mtoni. Maskini mamba hao walikuwa wamenona kabisa kwa kuwala hao watoto wachanga.
And yet God put
Na hata hivyo Mungu aliweka juu ya moyo wa huyo mama kumweka mtoto wake mchanga mumo humo mautini. Hivi hamuoni ilikuwa ni mfano wa Kristo? Aliingia moja kwa moja mautini, na kila mmoja wa hao mamba wakubwa angekuja kwenye kikapu hicho kidogo kinachoshuka mtoni.
You know why they couldn't do it? Why they couldn't eat that little baby? There was an angel sitting there.
Mnajua kwa nini hawakuweza kufanya hivyo? Kwa nini wasingeweza kumla mtoto huyo mchanga? Kulikuwako na malaika aliyekuwa ameketi pale. Ondoka hapa.
Why?
God gives his angels charge to watch over his people.
Kwa nini? Mungu huwaagiza malaika zake kuwachunga watu wake.
You get scared, honey.
Usiogope mpenzi, Mungu anakulinda. Huenda Ibilisi akajaribu kukufanyia jambo fulani, lakini Mungu ni mkuu zaidi.
The devil may try to do something, but God's greater.
Unaona? Kwa hiyo inawalazimu mamba kukitoroka maskini kikapu hicho.
So alligators have to run away from that little bastard. And yet Moses knew all these things.
Na hata hivyo Musa alijua mambo haya yote.
And yet after 40 years of training and then in the wilderness, he still tried to take the thing over in his hand.
Na hata hivyo baada ya miaka 40 ya mafunzo na kisha jangwani, bado alijaribu kuchukua kitu hicho mikononi mwake. Tunajua Biblia yale ambayo Mungu anasema tufanye, na hata hivyo tunasema vema, sasa tutafanya hili liwe hivi.
We know the Bible, what God said us to do. And yet we say, well, now we'll make this be this way. It's just the days of miracles are not so anymore.
Nini tu, siku za miujiza hazipo tena. Tunajua hatuamini kwamba tunaziona tena, na tunaamini siku za miujiza zimepita, na kunyunyiziwa ni kuzuri tu kama kuzamishwa, na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni zuri tu kama jina la Bwana Yesu.
We know we don't believe we see them anymore. And we believe the days of miracles is past, and the sprinkling is just as good as immersing, and Father, Son, and Holy Spirit is just as good as the name of the Lord Jesus. And so we just, the rest of them's going that way, so we'll just do that too.
Na kwa hivyo tutanini tu, wengine wao wanakwenda hivyo, kwa hiyo tutafanya tu hivyo pia.
Moses had been a military man.
Musa alikuwa mwanajeshi, naye alifikiri kwamba jinsi alivyofunzwa kama mwanajeshi kwamba angeweza tu kuwaua hao wa Misri kwa mkono wake.
And he thought that the way that he was trained as being a military man, that he could just kill them Egyptians off with his hand be just as good as what God did.
Ni sawa tu na kufanya yale Mungu aliyofanya. Je, uliwahi kufikiria jambo hilo?
Did you ever think of it? Everybody condemns Moses for killing one man, and he come back down with the anointing of the Holy Ghost and killed the whole thing.
Kila mtu anamhukumu Musa kwa kumuua mtu mmoja, naye akarudi kule chini akiwa na upako wa Roho Mtakatifu na kukiua kitu hicho chote.
Nobody said nothing about it.
Hakuna mtu aliyesema lolote kuhusu hilo.
He slew all of Pharaoh's army.
Aliliua jeshi lote la Farao, lakini Mungu alikuwa ndani yake.
But God was in it.
Mungu hakuwa katika yale ya kwanza.
God wasn't in the first. And then Moses, just chuck full of church theology, used to be the next Pharaoh.
Na ndipo Musa akiwa ameshindiliwa tu theolojia ya kanisa, alikuwa awe halifa wa Farao.
And we find him still not knowing God.
Nasi tunamuona bado hamjui Mungu.
But one morning on the backside of the desert, an old man of 80 years old, his whiskers hanging way down low,
Lakini asubuhi moja upande wa nyuma ya jangwa, mzee mwenye umri wa miaka 80, masharafa yake yakining'inia chini kabisa, aliona kichaka kinachowaka moto.
he seen a burning bush, and he turned aside to see what was going on. And when he got near the bush, he heard a voice.
Naye akageuka aone kilichokuwa kikiendelea. Basi alipokaribia kile kichaka, alisikia sauti.
God had to quieten him for 40 years before he could ever speak to him.
Ilimbidi Mungu kumnyamazisha kwa muda wa miaka 40 kabla hajaweza kuzungumza naye.
And we won't stay quiet 10 minutes so God can speak to us.
Nasi hatutatulia dakika 10 Mungu aweze kunena nasi, pamoja na ngurumo na uvumi wote tulio nao wa siku hizi.
With all the rumble and rumble we have of this day. And yet, Moses, after 40 years, stood there, and in the presence of that bush and that one voice that called him, he knew more about God in 5 minutes after that than all the 80 years of training had taught him.
Na hata hivyo, Musa baada ya miaka 40 alisimama pale na mbele ya kile kichaka, na sauti hiyo moja iliyomwita, alijua zaidi juu ya Mungu katika dakika 5 baada ya hapo kuliko aliyofundishwa na miaka yote 80 ya mafunzo.
It made a different man out of him.
Ilimfanya mtu tofauti.
It'll make a different man and woman out of you if you'll just stand still long enough to hear his voice.
Itakufanya mwanamume na mwanamke tofauti kama tu ukisimama kimya muda mrefu vya kutosha kusikia sauti yake kama Samueli alivyofanya.
Like Samuel did. Stand still. Don't be excited.
Simama kimya, usisisimkwe. Ukitaka kitu kwa Mungu, muombe, kisha usimame kimya na kusikiliza, uone atasema nini juu yake.
If you want something of God, ask him and stand still and listen to what he's going to say about it. Just open up your heart. Say, what about it, Lord Jesus?
Fungua tu moyo wako useme, vipi kuhusu hilo Bwana Yesu?
Just stay there. If he doesn't answer the first 5 hours, then wait another.
Baki tu hapo. Asipojibu saa 5 za kwanza, basi subiri zingine.
If he doesn't answer today, then he'll answer tomorrow.
Asipojibu leo, basi atajibu kesho.
If he doesn't answer this week, he will next week.
Asipojibu wiki hii, atajibu wiki ijayo.
Stay there till he answers.
Kaa hapo mpaka atakapojibu. Sikia sauti yake ikijibu moyoni mwako na kusema, naam, mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Hear his voice speak back in your heart and say, yes, I'm the Lord that healeth thee.
Ndipo yote yamekwisha.
That's all over.
Unaweza kutulia basi.
You settle then.
Unaona?
I'm the Lord who forgives all thy sins.
Mimi ndimi Bwana ninayekusamehe dhambi zako zote.
Now go and sin no more. I don't condemn you.
Sasa nenda zako na usitende dhambi tena.
Then you're free. You're all right.
Sikuhukumu.
But you want to be sure that you hear that voice speak.
Ndipo unaweza kuwa huru. Uko sawa, lakini unataka kuwa na uhakika ya kwamba uliisikia sauti hiyo ikinena.
Moses heard it.
Musa aliisikia, alikuwa mtu aliyebadilika.
He was a changed man. Look at Isaiah, the prophet.
Mwangalie Isaya nabii, akiwa kijana aliishafanikiwa.
As a young man, he had it made.
Yule mfalme mkuu Uzia aliyependelewa katika siku hizo, mtu mwenye haki, mtu mwema.
The great favorite King Uzziah in them days, a righteous man, a good man. He loved Isaiah for he knew he was a prophet.
Alimpenda Isaya kwa maana alijua alikuwa nabii, na kwa hivyo aliegemea tu kwenye mkono wa mfalme.
And so he just leaned upon the king's arm.
Kila kitu alichotaka, mbona Uzia alimpa.
Everything he had wanted, why, Uzziah give it to him. And every time he wanted anything, well, the good king would give it to him.
Na kila wakati alipotaka chochote, mbona huyo mfalme mwema angempa.
But there come a time that the king died.
Lakini ilifika wakati ambapo huyo mfalme alikufa.
Prosperity always ruins people. That's a hard thing to say.
Ufanisi siku zote huwaangamiza watu.
But prosperity takes a man away from God.
Hilo ni jambo gumu kusema, lakini ufanisi humpeleka mtu mbali na Mungu.
God spoke one place in the Bible something on this line.
Mungu alinena mahali pamoja katika Biblia jambo kama hili, naye akasema, nilipokubariki na kukupa mengi, ulipokuwa maskini wala hukuwa na kitu,
And he said, when I blessed you and gave you much, when you were poor and you didn't have nothing, I come to you.
And you heard me.
Nilikuja kwako, nawe ukanisikia na kunitumikia.
And you served me, but when I blessed you and give you plenty, then you turned your head from me.
Lakini nilipokubariki na kukupa mengi, ndipo ukanipa kisogo.
That's what America's done.
Hivyo ndivyo Marekani imefanya, wamegeuza vichwa vyao.
Turned their heads. That's what the church has done.
Hivyo ndivyo makanisa yalivyofanya.
You can sit down on the corners and have the great fine buildings and millions of dollars placed into it, and everything just as easy as it can be.
Unaweza kuketi pembeni na kuwa na majengo makubwa mazuri na mamilioni ya dola kwa yanawekwa ndani yake na kila kitu rahisi tu kinavyoweza kuwa.
No wonder you haven't got time to hear God's voice.
Si ajabu huna muda wa kuisikia sauti ya Mungu.
But wait till the hour comes when that's took away.
Lakini ngoja mpaka saa ifike ambapo hayo yataondolewa, ndipo utatamani kuisikia.
Then you'll long to hear it. Everything's fine now, but the hour's coming when it won't be that way.
Kila kitu kiko shwari sasa, lakini saa inakuja ambapo haitakuwa hivyo. Kwa hiyo Isaya angeweza kuegemea mkono wa mfalme, naye alikuwa ni kijana mwanamume aliyependelewa na roho nzuri ndani ya kijana huyu.
So Isaiah, he could lean upon the king's arm, and he was a young man of favored, fine spirit in this young man, so the king loved.
Kwa hiyo mfalme alimpenda.
And one day the props was knocked out from under him.
Basi siku moja hayo mategemeo yaling'olewa chini yake, yule mfalme akafa.
The king died. And when the king died, then Isaiah had to go alone.
Na wakati mfalme alipokufa, basi ilimbidi Isaya ajitegemee.
And then he began to look around, and he found out that everybody wasn't like the king.
Ndipo akaanza kutazama huku na huku, ndipo akagundua ya kwamba kila mtu hakuwa kama yule mfalme.
You'll be kicked out some of these days from these interdenominations like this.
Utafukuzwa moja ya siku hizi kutoka kwenye haya makundi yasiyo ya kimadhehebu kama hili.
It'll come a time when you'll have to belong to an organization or you can't worship.
Utakuja wakati ambapo itakubidi kuwa mfuasi wa dhehebu fulani, la sivyo hutaweza kuabudu.
As you know, the scripture says it will be.
Kama mjuavyo, maandiko yanasema itakuwa hivyo.
They just make fun of you now.
Kwa sasa wanakudhihaki tu, lakini kuna wakati ambapo kutakuwa na kususiwa, kwa maana alama ya mnyama lazima ije.
But there'll be a time where there'll be a boycott. For the mark of the beast must come. You'll either belong to the Confederation of the Churches, the beast like it is in Rome, or you won't worship at all.
Ama utakuwa mwanachama wa muungano wa makanisa, yule mnyama kama vile alivyo huko Rumi, la sivyo hutaabudu hata kidogo.
That's what the scripture says.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema.
That's when you'll have to cry out like Isaiah did.
Hapo ndipo itakubidi kulia kama Isaya alivyofanya.
And he got down in the temple, and he realized, and he raised his hands and he said, "Oh Lord, I am a man of unclean lips."
Naye akashuka hekaluni, ndipo akatambua basi, akainua mikono yake na kusema, Ee Bwana, mimi ni mtu mwenye midomo michafu.
You think you're good, but wait till that time comes.
Unafikiri wewe ni mwema, lakini ngoja mpaka wakati huo utakapokuja.
I dwell among peoples of unclean lips.
Ninaishi miongoni mwa watu wenye midomo michafu.
What did he got desperate.
Alifanya nini? Alipata shauku kuu. Basi unapokuwa na shauku kuu kuhusu jambo hili, kitu fulani kitatukia.
And when you get desperate about this thing, something will take place. You're not desperate enough.
Hujapata shauku kubwa vya kutosha.
Oh, well, I joined church, that's settled.
Lo, vema, nilijiunga na kanisa, hilo la tosha.
But you have to be desperate about it.
Lakini huna budi kulionea shauku kuu.
You have to really need God.
Unapaswa kumhitaji Mungu kweli.
Jesus said, "Blessed are they that do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled."
Yesu alisema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa.
But as long as you're satisfied with the things of the world, how can God ever speak to you?
Lakini mradi umeridhika na mambo ya ulimwengu, Mungu anawezaje kuzungumza nawe?
You say, God never spoke to me.
Unasema, Mungu hajawahi kusema nami.
Why?
Kwa nini?
He wants to, but you're too filled up with the things of the world.
Anataka kufanya hivyo, lakini umeshindiliwa mambo ya ulimwengu kupita kiasi.
That's what's the matter with us today.
Hiyo ndiyo shida yetu siku hizi.
We put all of our time on things of the world and the pleasures of the world and give no time to God.
Tunaweka muda wetu wote kwenye mambo ya ulimwengu na anasa za ulimwengu, wala hatumpi Mungu wakati wowote.
True.
Ni kweli.
Now, we find out that Isaiah got desperate, and he screamed out and confessed his sins and confessed the sins of the people.
Sasa tunaona ya kwamba Isaya aliona shauku kuu, naye akapaza sauti na kuungama dhambi zake na kuungama dhambi za watu.
When he got through confessing, he heard a noise up above him.
Alipomaliza kukiri, alisikia kelele juu yake.
And when he looked up, there was the cherubim flying back and forth through the building.
Ndipo alipotazama juu, kulikuwako na makerubi wakiruka huku na huku kote jengoni, mabawa juu ya nyuso zao na mabawa juu ya miguu yao, na kuruka kwa mabawa wakilia, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi.
Wings over their faces and wings over their feet, and flying with wings, crying, "Holy, holy, holy Lord God Almighty." Something was taking place.
Jambo fulani lilikuwa likitendeka.
Isaiah got desperate. God come on the job.
Isaya akapatwa na shauku kuu. Mungu akaingia kazini.
And Isaiah screamed, "I have unclean lips."
Ndipo Isaya akalia kwa sauti kuu, nina midomo michafu, kwa maana sauti ilikuwa imenena hivi punde, ikambadilisha.
For a voice had just spoke. It changed him. "Who'll go for us?" said the voice.
Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Who'll go? Who's willing to stand in the breach amongst this bunch of theologians?
Ikasema sauti. Nani ataenda? Ni nani aliye tayari kusimama katika pengo miongoni mwa kundi hili la wanathiolojia?
Who'll go in this day and claim that I'm still God?
Ni nani atakayekwenda katika siku hii na kutangaza kwamba mimi ningali Mungu?
Who'll go and condemn their uncleanness?
Ni nani atakayekwenda na kuhukumu uchafu wao?
Who'll tear down their denominations and build the powers of the living God again?
Ni nani atakayebomoa madhehebu yao na kujenga tena nguvu za Mungu aliye hai?
Who'll go?
Nani ataenda?
Isaiah said, "Lord, before I can go, I've got to be alternated."
Isaya akasema, Bwana, kabla sijaenda sina budi kubadilishwa. Baadhi ya hofu hizi ndogo ndogo na mivurugiko ilibidi zimwache.
Some of these little fears and frustrations had to leave him. So will it be with every individual God calls. You've got to be born again, changed and made new.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kila mtu anayeitwa na Mungu.
Not imagination, but from your heart.
Huna budi kuzaliwa mara ya pili, kubadilishwa na kufanywa upya, sio mawazo, lakini kutoka moyoni mwako, kitu ambacho kweli hufanyika.
Something that really takes place. And one of the angels, if you ask, you shall receive.
Ndipo mmoja wa malaika, ukiomba utapokea.
One of the angels went over to the brazen altar And took the tongs and reached over and got a coal of living fire and ran over to Isaiah and placed it in his mouth.
Mmoja wa malaika akaenda kwenye madhabahu ya shaba, naye akatoa yale makoleo na kunyosha mkono, akatoa kaa la moto ulio hai, akamkimbilia Isaya na kuliweka kinywani mwake.
Said, now you're clean, go speak the word.
Akasema, sasa wewe ni safi, nenda nena neno.
Isaiah was changed after he heard that voice.
Isaya alibadilika baada ya kuisikia sauti hiyo.
Then in his late years, he wrote a complete Bible.
Kisha katika miaka yake ya mwishoni akaandika Biblia nzima.
He started at Genesis and ended up in Revelation.
Alianzia kwenye Mwanzo na kuishia katika Ufunuo. Kuna vitabu 66 vya Biblia, kuna milango 66 ya Isaya.
There's 66 books of the Bible, there's 66 chapters of Isaiah. Why? Because he got desperate in a time where he seen it needed most.
Kwa nini? Kwa sababu alipata shauku kuu katika wakati ambapo aliona ilihitajika zaidi.
Daniel, down in Babylon, as we spoke of him last night, he had purposed in his heart that he would not defile himself with the Babylonian doctrine.
Danieli kule chini Babeli, kama tulivyonena habari zake jana usiku, alikuwa amekusudia moyoni mwake kwamba hatajitia najisi kwa mafundisho ya Babeli.
But one day down there, Daniel got in need.
Lakini siku moja kule chini Danieli akawa na haja, naye alijua alitaka kuisikia sauti ya Mungu.
And he knew he wanted to hear the voice of God. Yet he had the but he needed to hear the voice of God.
Hata hivyo alikuwa na maandiko, lakini alihitaji kuisikia sauti ya Mungu.
And he went down to the such river.
Ndipo akashuka kwenye mto fulani, naye hakushuka tu kule chini na kuegesha gari lake la farasi na kupiga magoti kwenye manyasi
And he just didn't go down there and park his chariot and kneel down in the bulrushes and say, Lord God, I want to hear you. Where are you at?
na kusema, Bwana Mungu, nataka kukusikia wewe, uko wapi?
No, you don't do it that way.
Hapana, hulifanyi hivyo.
Isaiah took his chariot and the drivers, and it went down to the river and sent them back.
Isaya alikuwa amechukua gari lake la farasi na waendeshaji, alikuwa ameshuka hadi mtoni na kuwarudisha nyuma.
He was going to stay till he heard.
Alikuwa anaenda kukaa mpaka asikie.
That's the way.
Hiyo ndiyo njia.
He got desperate about it.
Alilionea shauku kuu.
He had to get away from all the soldiers and all the astronomers and the wise men, all the doctors of theology and so forth that was trying to say, this you do, this Daniel, you do this.
Ilimbidi aondoke moja kwa moja kutoka kwenye askari wote na wanajimu wote na mamajusi, madaktari wote wa theolojia na kadhalika, waliokuwa wakijaribu kumwambia hivi, fanya hivi Danieli, fanya hivi Danieli, lakini akawaondokea hao wote.
But he got away from all of it. That's all you got to do.
Hivyo ndivyo unavyopaswa kufanya.
And he got down on the river and he stayed there for 21 days,
Ndipo akashuka mtoni na akakaa huko kwa muda wa siku 21 akishindana mweleka na malaika wa Bwana.
wrestling with the angel of the Lord. But we're told that he looked out upon the waters.
Lakini tunaambiwa kwamba alitazama nje juu ya maji, hapo akamwona malaika amesimama huku amekanyaga nchi na bahari kwa mguu wake.
There he saw an angel standing with his foot on the land and the sea, and raised up his hands and swore by him that lives forever and ever.
Akainua mikono yake na kuapa kwa yeye aliye hai milele na milele, wakati mambo ambayo Danieli aliona yatakapotimia, wakati hautakuwako tena.
When the things that Daniel saw come to pass, time should be no more. He had been delayed 21 days because of the evil of the land.
Alikuwa amecheleweshwa siku 21 kwa sababu ya uovu wa nchi. Na kama alicheleweshwa siku 21 kwa sababu ya uovu wa nchi hiyo katika siku za Uajemi, yeye angekuwaje katika siku hii?
And if he had delayed 21 days because of the evil of that land in the days of Persia, what would he be in this day? How long could he be delayed?
Angecheleweshwa kwa muda gani?
But that undying faith, that hunger and desire in the human heart that won't say no to God, will hold on till God speaks from heaven.
Lakini imani hiyo isiyokufa, hiyo njaa na shauku moyoni mwa mwanadamu ambayo haitamwambia Mungu hapana, bali itashikilia mpaka Mungu atakaponena kutoka mbinguni.
You can't play with this, with the gospel.
Huwezi kucheza na hii na injili hii, siyo ya kuchezewa.
It's not to be played with. It must hit the tap 10 times out of 10.
Ni lazima ilenge shabaha mara 10 kwa 10.
It's got to be perfect, or it isn't right and it won't work.
Haina budi kuwa kamilifu, la sivyo si sahihi na haitafanya kazi.
It's got to be perfect.
Haina budi kuwa kamilifu.
Daniel prayed.
Danieli aliomba.
We find in the Bible in about the 8th chapter, 7th or 8th chapter of the book of Acts, that a little self-made Pharisee by the name of Saul.
Tunaona katika Biblia yapata mlango wa 8, mlango wa 7 au wa 8 wa kitabu cha Matendo kwamba maskini Farisayo mmoja wa mtindo wake mwenyewe, jina lake Sauli.
Oh, he was a theologian, all right.
Lo, alikuwa mwanatheolojia vema.
He sat under the teaching of Gamaliel.
Alikuwa ameketi chini ya mafundisho ya Gamalieli, naye alikuwa na maandiko yote moja kwa moja jinsi yanavyopaswa kuwa
And he had all the scriptures right down to the way it should be, according to the theologians of that day. Oh, self-styled and self-made.
kulingana na wanathiolojia wa siku hizo. Lo, wa mtindo wao wenyewe na wenye kujiendeleza wenyewe.
And he seen people doing something that was spiritual, and his man-made theology didn't cope with it.
Naye akawaona watu wakifanya jambo ambalo lilikuwa la kiroho, wala theolojia yake ya kujibunia isingeweza kuambatana na hilo.
What a parallel of today.
Ni mfano ulioje wa siku hizi, mwaminifu na mkweli moyoni mwake, kama vile watu wengi walivyo.
Honest and sincere in his heart, as many people are. They think that people who've been born again is crazy.
Wanafikiri kwamba watu waliozaliwa mara ya pili wana kichaa.
They think of divine healing and powers of the Holy Ghost is something that they talk about.
Wanafikiri ya kwamba uponyaji wa kiungu na nguvu za Roho Mtakatifu ni jambo wanalozungumzia, lakini ni kweli.
But it's true. So when he was on his road down to Damascus one day with some orders in his pocket from the church bishop to go down and destroy all that bunch of holy rollers that were screaming and shouting and jumping up and down and speaking with foreign languages and healing the sick.
Basi alipokuwa akienda zake Dameski siku moja, pamoja na baadhi ya maagizo mfukoni mwake kutoka kwa askofu wa kanisa, kushuka kwenda kuwaangamiza kundi hilo lote la watakatifu wanaojibingirisha waliokuwa wakipiga kelele na kupiga mayowe na kurukaruka na kunena kwa lugha za kigeni na kuponya wagonjwa.
And what's a bunch of devils, said the theologian.
Na mbona ni kundi la Ibilisi, walisema wanathiolojia.
Go down and arrest them and bring them back up here in chains.
Shuka uende ukawakamate na kuwarudisha huku katika minyororo.
Sure, that's your service.
Hakika katika utumishi wako askofu. Lo jamani, lo, Alikuwa mtu mashuhuri, alikuwa na DD, PhD, mwajua.
Oh, he was a great man. He had a DD, PhD.
Kwa hiyo alikuwa ameruka juu ya farasi wake, naye huyo akaenda zake, ameambatana na kundi.
So he jumped on his horse and away he went with the company with him. But on his road about high noon, something floored him.
Lakini akiwa njiani yapata saa 6 dhuhuri, kitu fulani kikambwaga chini, naye akagaagaa mavumbini kama mwenda wazimu akitokwa na povu.
And he wallowed in the dust like a madman frothing. And he heard a voice saying, Saul, Saul, why persecutest thou me?
Ndipo akasikia sauti ikisema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
What was it? Not some theologian speaking to him, but a voice from heaven.
Ilikuwa ni nini? Sio mwanatheolojia akinena naye, lakini sauti kutoka mbinguni, mbona unaniudhi?
Why persecutest thou me? And he turned over in the dust, and his frowns all full of dust and tears rolling down his cheeks.
Naye akageuka mavumbini na vipaji vyake vimejaa mavumbi na machozi yakitiririka mashavuni mwake labda.
Perhaps he said, Lord, who are you?
Akasema, Bwana, u nani wewe?
And when he faced his eyes, he became as blind as a bat.
Ndipo alipoangazia macho yake akawa kipofu kama popo.
There stood the big pillar of fire before him. And a voice coming from it said, I'm Jesus whom you're persecuting.
Hiyo hapo ile nguzo kuu ya moto imesimama mbele zake, na sauti ikitoka kwake ikasema, mimi ni Yesu unayeniudhi.
Your man-made teaching's been wrong.
Mafundisho yako ya kujibunia yamekuwa mabaya.
What was it? There was an open vision.
Ilikuwa ni nini?
The Word of God was made real.
Kulikuwako na ono dhahiri. Neno la Mungu lilifanywa halisi.
Oh, brethren, that's what we need today.
Lo, ndugu, hayo ndiyo tunayohitaji siku hizi, ni mengine kama hayo.
Is some more like that.
Nataka tu kumshukuru Bwana.
I just want to thank the Lord. These little girls in wheelchairs last night come walking up today without the wheelchair.
Wasichana hao wadogo waliokuwa kwenye viti vya magurudumu jana usiku wakija, wanakuja huku leo wakitembea na bila viti vya magurudumu. Kwa hivyo wanaenda.
The Lord bless you, girls. What did it?
Bwana wabariki enyi wasichana mnaoketi hapo.
The same Jesus that spoke in a supernatural voice back there speaks yet today.
Ni nini kilichosababisha hilo? Yesu yeye yule aliyenena kwa sauti ya kimbinguni kule nyuma angali anazungumza hata leo.
Saul, Saul, why persecutest thou me?
Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi?
Saul was a changed man.
Sauli alikuwa mtu aliyebadilika.
And people ought to be changed today when they can see and hear the voice of the living God speak like he did when he walked in Galilee.
Na watu wanapaswa kubadilika siku hizi wakati wanapoweza kuona na kusikia sauti ya Mungu aliye hai ikinena kama alivyofanya alipotembea Galilaya.
Oh, sure.
Lo, hakika.
Saul, Saul, why persecutest thou me?
Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni kitu gani kilichofanya hivyo?
What did it?
Je, alimpeleka kwenye seminari na kumfundisha theolojia mpya?
Did he take him down to a seminary and teach him some new theology?
Hapana, hakufanya hivyo.
No, he did not. What did he do? He spoke to him, and there was a literal voice speaking through a cloud.
Alifanya nini? Alinena naye na kulikuwako na sauti halisi ikinena kupitia wingu.
What was it? The same God that thundered off of Mount Sinai.
Ilikuwa ni nini? Mungu yule yule aliyenguruma kutoka kwenye mlima Sinai.
In the meetings, in the places where the Holy Spirit does come, you hear a human voice changed.
Katika mikutano, katika mahali ambapo Roho Mtakatifu huja, ninyi husikia sauti ya mwanadamu ikibadilika.
And not knowing hardly ABCs, but Christ can take that voice and speak out the mysteries of the Almighty God.
Na bila kujua hata kidogo abache, bali Kristo anaweza kuichukua sauti hiyo na kunena siri za Mwenyezi Mungu.
It ought to change every man and woman that sits in the presence of
Inapaswa kumbadilisha kila mwanamume na mwanamke anayeketi katika uwepo wa nini yake.
I heard a voice, he said,
Nilisikia sauti, alisema.
oh, we so slumber. I hope it not will have to be made any plainer than that.
Lo, tunalala sana. Natumai sivyo haitabidi kuwekwa dhahiri zaidi ya hapo.
But we so slumber in our churches, in our theology, in our teaching, and in our ways of life until we fail to hear that voice when it speaks.
Lakini tunalala sana katika makanisa yetu, katika theolojia yetu, katika mawazo yetu na katika njia zetu za maisha, mpaka tunakosa kuisikia sauti hiyo inaponena. Lo, wanasema inaweza ikawa ni telepathia, huenda, unajua, huenda ikawa hivi, vile ama vinginevyo.
Oh, they say it might be telepathy. It might, it might be this, that, or that. What if Moses would have said, say, what if that was a demon in that bush?
Vipi kama Musa angelisema, aise, sijui kama huyo alikuwa ni pepo kwenye kichaka kile?
No question to Moses. He heard the voice.
Hakuna swali kwa Musa, aliisikia hiyo sauti.
If you say, oh, it might be just my conscience telling me that.
Ukisema, lo, huenda ikawa ni dhamiri yangu tu inayoniambia hivyo.
If you're a child of God, you'll know it's His voice. My sheep hear my voice.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu, utajua ni sauti yake. Kondoo wangu huisikia sauti yangu.
My sheep hear my voice.
Kondoo wangu huisikia sauti yangu.
I know.
Watajua.
There was another by the name of Peter who had become saved and had also be filled with the Spirit.
Kulikuwako na mwingine jina lake Petro ambaye alikuwa ameokoka na pia alikuwa amejazwa na Roho.
And he still wanted to hang on to the traditions of the elders.
Naye bado alitaka kushikilia mapokeo ya wazee.
All he'd know would be here in the Word.
Yote ambayo angejua yangekuwa hapa katika neno.
And one day on a house top,
Ndipo siku moja juu ya paa la nyumba alipotaka kuyashika mapokeo ya
when he wanted to keep the traditions of don't eat any meat in the Sabbath and so forth.
usile nyama, usile nyama yoyote na Sabato na kadhalika.
And there many a good person still tries to hang on to stuff like that.
Kuna watu wengi wazuri Wangali wanajaribu kushikilia vitu kama hivyo.
And one day when he's up on the housetop, he heard a voice
Ndipo siku moja alipokuwa juu ya paa la nyumba, alisikia sauti iliyosema, "Usiite kile nilichosafisha najisi."
God, I wished he would take a bunch of preachers in this valley here.
Mungu, laiti angechukua kundi la wahubiri katika bonde hili hapa na kuwafanya wajue ya kwamba sisi hatuna kichaa.
We're not holy rollers, a bunch of trash.
Sisi si watakatifu wanaojibingirisha, lundo la takataka. Ni Roho wa Mungu aliye hai, na wanaume na wanawake wamelewa kwa wema wake. Sio uchawi wala telepathia ya kiakili.
It's the Spirit of the living God. Turn loose of your
Ni Roho wa Mungu aliye hai. Yaacheni mapokeo yenu, enyi wazee, mkaisikilize sauti ya Mungu aliye hai.
It'll change you. You won't become one of the
Itawabadilisha. Hamtakuwa mmoja wa watesi, mtataka kuwa mmoja wao.
be one of them. If you can
Kama unaweza kupita vizuizi vya mafundisho yenu yote mpaka uweze kuelea kwenye uwepo wake huko ng'ambo,
Something will take place. You won't believe the days
jambo fulani litatukia. Hutaamini siku za miujiza zimepita. Utaamini kwamba ziko papa hapa, kwa sababu mmoja utafanywa juu yako, hakika kumbadilisha mtu.
That's what the voice of God always does. It changes man.
Hivyo ndivyo sauti ya Mungu siku zote hufanya, inawabadilisha wanaume na wanawake na kuwafanya kile wanachopaswa kuwa, si kile ambacho shule na waalimu wamefanya, bali kile ambacho Mungu amewawekea kielelezo.
The voice.
Ile sauti ikinena, nilisikia sauti.
Oh, I would like to go into
Lo, jinsi ningependa kuingia katika ujuzi wa kibinafsi na jinsi ambavyo mngependa kuziendea shuhuda za kibinafsi, wengi wenu ninyi wanaume na wanawake ambao mmeisikia sauti yake. Nami ninaweza kukumbuka kuisikia nilipokuwa tu mvulana mdogo huko chini kabisa kwenye milima ya Kentucky. Nami nilifikiri ilikuwa ni ndege ameketi juu ya mti, lakini ndege huyo akaruka akaenda. Akasema, "Usiogope, maana utaondoka hapa siku moja na kuhamia karibu na mji unaoitwa New Albany." Niliisikia sauti yake aliposema, "Usivute sigara au kunywa pombe wala kuutia najisi mwili wako na wanawake na kadhalika. Una kazi ya kufanya utakapokuwa mtu mzima."
Oh, he's still the same Lord God.
Lo, yeye angali ni Bwana Mungu yeye yule. Nanyi mnamsikia saa baada ya saa akinena nawe katika chumba chako kidogo cha faragha, katika chumba chako cha maombi.
Come out before the audiences, then speak visible to the people. The voice of God.
Anajitokeza mbele ya kusanyiko, kisha ananena na watu waziwazi. Sauti ya Mungu ilikuwa adimu katika siku za Samueli, ni adimu zaidi siku hizi, kwa maana hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Peter heard the voice.
Petro aliisikia hiyo sauti, nayo ikabadilisha theolojia yake yote. Akawaendea mataifa moja kwa moja ambao alidhania kuwa ni kundi la watu wasio na elimu na waliofukuzwa.
But the voice of God, not his teaching.
Lakini sauti ya Mungu, si mafundisho yake, sauti ya Mungu aliye hai ilimbadilisha.
And now just one more.
Na sasa moja tu zaidi. Kulikuwako na mtu mwema wakati mmoja katika Biblia, jamaa aliyemfahamu Yesu, ambaye alimpenda na kumwamini na kumwabudu na kucheza naye,
Went into the hills with him and down to the river fishing with him.
Kisha akapanda milima pamoja naye na kushuka mtoni akivua samaki pamoja naye. Alikuwa mtu mwema. Siku moja Yesu alipokuwa ameondoka, mauti yakaja yakavizia chumbani mwake.
And he'd left the old Orthodox Church. Him and his lovely sisters, Martha and
Naye alikuwa ameliacha kanisa la kale la Kiorthodoksi, yeye na dada zake wapendwa Martha na Mariamu, nao walikuwa wametoka kwa sababu walimpenda na kumwamini kuwa ndiye Masihi.
And by doing so, the church had
Na kwa kufanya hivyo, kanisa lilikuwa limewatenga upesi.
And this young man got so sick until he died.
Ndipo kijana mwanamume huyu akaugua sana mpaka akafa, naye alikuwa amezikwa siku 4.
What good would theological teachings do then?
Mafundisho ya kithiolojia yangefaa nini basi? Kanisa lake lingefaidi nini basi? Lakini kulikuwako na sauti ya Mungu duniani, naye akanena na Lazaro.
And Lazarus, the man who was dead
Naye Lazaro, mtu aliyekuwa amekufa na kuozea kaburini, aliisikia sauti yake, naye akatoka na kuishi tena.
I was dead once in sin and trespasses.
Nilikuwa nimekufa wakati mmoja katika dhambi na makosa. Wewe ulikuwa umekufa katika dhambi na makosa, lakini sauti ya Mungu ndiyo iliyosema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mliolemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha."
Seen the voice speak to the cripple,
Nimeiona hiyo sauti ikinena na kiwete ikimnyoosha.
Seen the voice of God
Nimeiona sauti ya Mungu ikinena na kipofu, nayo macho yake yakafunguka.
to the dying, cancer
Kwa wanaokufa, waliolemewa na kansa, kwa wenye ukoma, nikawaona wakirudi katika mwili wakiwa na afya kamilifu tena.
I've seen him speak to the alcoholics, the neurotics, and the off-cast and the skid row.
Nimemwona akinena na walevi sugu na wenda wazimu na waliofukuzwa na kundi la wasokwao, nao wakawa mabibi na mabwana na watakatifu wa Mungu aliye hai, kwa sababu sauti ya Mungu ilinena. Hiyo ndiyo tunayosikiliza siku hizi.
That's what we listen for today. Let me close by saying this. There will
Hebu nimalizie kwa kusema hivi: utakuja wakati ambapo nafsi yako inayozunguka zunguka itakuwa imeondolewa mwilini mwako, nayo iko kwenye kikomo chake mahali fulani, ikizunguka zunguka huko gizani, ama pengine kwenye vifua vya Mungu.
and it's in its destination. That voice speak again, and the Bible said that all those that are in the grave shall hear his voice and shall come out.
Sauti hiyo itanena tena. Nayo Biblia ilisema ya kwamba wote walio kaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka. Wengine watakuja kwenye aibu ya milele na kudharauliwa, na wengine watatoka waje kwenye amani na furaha ya milele.
This morning might be the time that you make up your mind whether you're going to listen to what the television says or what the paper says or what the theologians say or what God says.
Asubuhi hii inaweza kuwa ndio wakati wa kufanya uamuzi wako, kama utasikiliza yale televisheni isemayo, ama yale gazeti lisemayo, ama wanathiolojia wasemayo, ama yale Mungu asemayo.
Let me tell you as a people, don't you listen to what anything says but what God says.
Acha niwaambie kama watu, usisikilize kile chochote kisemacho, bali kile Mungu asemacho.
Wait on that still small voice.
Ingojee hiyo sauti ndogo tulivu, naye atakubadilisha.
And he will change you. You say, I like to believe, Brother Branham.
Unasema, ningependa kuamini ndugu Branham, laiti ningeweza kuamini, laiti ningefanya mambo fulani, lakini huwezi.
I wish I could believe. I wish I could do certain things. But you can't. Why?
Kwa nini?
You don't get quiet long enough.
Hutulii muda mrefu wa kutosha.
You don't get into a place to where the doubts are all gone.
Hufikii mahali ambapo mashaka yote yamekwisha.
When you enter into a place where the doubts have passed away, then you'll be free to hear the voice of God speaking.
Unapoingia mahali ambapo mashaka yamepita, basi utakuwa huru, nawe unaweza kusikia sauti ya Mungu ikinena, mtoto wangu, mimi ndimi mwokozi wako.
Child of mine, I am your Savior.
Mtoto wangu, mimi ndimi mponyaji wako.
Child of mine, I am your healer. You don't have to do these things.
Si lazima ufanye mambo haya.
I died that you might be free.
Nilikufa upate kuwa huru.
But as long as you're down here in this vibration mixed up of all kinds of voices, just run away from all of them.
Lakini mradi uko hapa chini katika mtetemo huu uliochanganyikana na sauti za kila namna, jiondoe upesi kutoka kwa hizo zote.
Reminds me of a time that I was up in the mountains once,
Inanikumbusha wakati mmoja ambapo nilikuwa juu milimani wakati mmoja, wala kamwe sitasahau matukio hayo.
and I shall never forget them experiences. And here about 10 years ago, or hardly so long, I was helping Mr.
Na hapa yapata miaka 10 iliyopita, ama si muda mrefu hivyo, nilikuwa nikimsaidia Bwana Jeffries kuwakusanya na walipokuwa wakibeba chumvi juu ya farasi.
Jeffries on the roundup. And when they was I was having salt on the horses, and I was taking to certain nooks where I could lay them out where the cattle would know to come way back 70 miles almost from civilization.
Nami nilikuwa nikiwapeleka kwenye malambo fulani ambapo ningeweza kuiweka huko nje ambako ng'ombe wangejua kuja. Huko nyuma kabisa, maili 70 karibu hivyo kutoka kwenye ustaarabu, ama ninamaanisha kama maili 30, 35, labda 40,
Or I mean about 30 miles, 35, maybe 40 miles to Kremmling, Colorado, where you hit into a little city of a population about 700 or 800 people.
kwenda Kremmling, Colorado, ambako unaufikia mji mdogo wenye wakazi wapatao 700 au 800. Nami nilikuwa na farasi wangu, nami nilikuwa nimetoa mikoba ya matandiko imepakuliwa, nasi tunawaangalia, tunawawinda ng'ombe kwa darubini.
And I had my horse, and I had the saddlebags out unloaded, and we looked hunt the cattle through the binoculars.
Nami nilikuwa nimemfunga farasi wangu kwenye tawi, na trela zilikuwa nyuma yake ambazo ni farasi wa kengele yuko mbele.
And I hooked my horse to a limb, and the trailers was behind him, which is the horse, the bell horses in front. And I went up on the hills, and it was so pretty.
Nami nikapanda juu ya vilima, na vilikuwa vizuri sana, ilikuwa majira ya kuchipua.
It was the springtime, and I was looking across the valley, watching the little ripples of water way in the distance.
Nami nilikuwa nikitazama ng'ambo ya mabonde, nikitazama mawimbi madogo ya maji kwa mbali sana.
And as I watched it, was in the mid-afternoon, and I seen something that stirred me.
Basi nilipokuwa nikitazama, ilikuwa katikati ya alasiri, ndipo nikaona kitu ambacho kilinisisimua.
I seen an old mother taking her babies from her nest, an old eagle bird.
Nikamwona mama mzee akiwachukua watoto wake kutoka kwenye kiota chake, maskini ndege tai, naye akapigapiga kote juu yao mpaka akawaweka kwenye mbawa zake.
And she fluttered around over them till she got them on her wings, and they'd been out of the nest before.
Nao walikuwa nje ya kiota hapo kabla, lakini akawashusha bondeni.
But she took them down into the valley.
Hawakuwa wamewahi kuwa huko chini hapo kabla, wanajifunza tu kuruka.
They'd never been down there before. They're just learning to fly.
Kwa hiyo akawaachilia, nao wakaondoka wakila nyasi na kuangukiana,
So she let them off, and they went along picking on the grass and tumbling over one another just as carefree as they could be.
wachangamfu tu walivyoweza kuwa. Basi wakati nimeketi pale nikawazia, sasa hilo si ni kama tu kundi la Wakristo wa kweli waaminio, ni wachangamfu.
And while sitting there, I thought, now isn't that just like a group of real believing Christians? They're carefree. Why was they carefree? They didn't have to fear anything because Mama had went right on back up and sat down on a rock to watch them.
Kwa nini walikuwa wachangamfu? Haikuwapasa kuogopa chochote, kwa maana mama alikuwa amerudi moja kwa moja na kuketi kwenye mwamba kuwalinda.
Oh, that just changes it.
Lo, hiyo inalibadilisha tu namna hiyo.
When you get to thinking, what will Pastor so-and-so think if I happen to get the Holy Spirit?
Unapoanza kufikiria, je, mchungaji nani atafikiri nini nikimpokea Roho Mtakatifu?
What will Bishop so-and-so say?
Askofu nani atasema nini?
I don't care what they Jesus died, and he's climbed the ramparts of glory.
Sijali watasema nini.
And he sits in the heavens of heaven.
Yesu alikufa, naye amepanda ngome za utukufuni na ameketi katika mbingu za mbingu.
There ain't nothing going to bother you. His eye is on the sparrow.
Hakuna kitu kitakachokusumbua. Jicho lake liko juu ya shomoro, nami najua ananilinda, naye anakulinda.
And I know he watches me, and he watches you. And then when there come, if there should come a coyote or something to disturb one of these little ones, why, she said, better not.
Ndipo akitokea kama mbwa mwitu akija ama kitu cha kumsumbua mmoja wa hawa wadogo, mbona yeye afadhali wasithubutu. Angeweza kumshika mbwa mwitu mkononi mwake kwa nyayo zake, ambebe juu ya pata futi 1,000 kadhaa, kisha amwachilie tu.
She could pick up a coyote in her hands, in her paw, carry him up about several thousand feet and just turn him loose. He would disintegrate in the air. Nothing's going to bother them little ones.
Angesambaratika angani. Hakuna kitakachowasumbua hao vifaranga, atahakikisha hilo.
She's going to see to it. Nothing's going to bother you. Don't be scared to take God at His word.
Hakuna kitakachokusumbua. Usiogope kuliamini neno lake Mungu.
Just relax and have faith and believe.
Tulia tu na uwe na imani na kuamini.
He's watching over you.
Anakulinda.
He'll disintegrate anything that tries to bother you.
Atasambaratisha chochote kinachojaribu kukusumbua. Lo, kinaweza kukushambulia lakini hakiwezi kukudhuru, kwa kuwa mambo yote yeye analiruhusu.
Oh, it might have hacked at you, but it couldn't harm you. For all things He permits it, it couldn't be nothing else for it's working together for good to them that love the Lord.
Isingekuwa kitu kingine chochote, kwa maana inafanya kazi kwa manufaa kwa wale wampendao Bwana.
No harm can come to you.
Hakuna madhara yanayoweza kukujia. Na kwa hiyo baada ya kitambo kidogo kukatokea dhoruba.
And so, after a while, there come a storm up.
Ndipo dhoruba ilipoanza huja upesi, hao wa kaskazini, kimulimuli kidogo cha umeme na upepo huo ukija, maili 60 ama 70 kwa saa.
And when the storm started, it come quick, those northerners, a little flash of lightning, that wind coming 60 or 70 miles an hour. And that old mother eagle let out a great big scream, and down through the valley she went.
Ndipo maskini yule tai akapiga mayowe makubwa sana, naye huyo akashuka bondeni.
And that scream, what did it do?
Na mayowe hayo yalifanya nini?
Them little eagles knew their mama's voice.
Hao tai wadogo waliijua sauti ya mama yao. Kondoo wangu waijua sauti yangu, alisema.
My sheep know my voice, he said. Danger was at hand. Now, they didn't try to get under chunks.
Hatari ilikuwa karibu. Sasa hawakujaribu kuingia chini ya vipande vinene.
They didn't try to run out into some kind of a trash pile.
Hawakujaribu kukimbia waingie kwenye aina fulani ya lundo la takataka.
They just waited on mama.
Walimsubiri mama tu.
That's what the Christian should do.
Hivyo ndivyo Mkristo anavyopaswa kufanya, kuona yale Mungu atakayofanya juu yake.
See what God's going to do about it. And when the old mother hit the ground, them great big feet about like that, she just sailed down like a great mammoth plane setting down.
Basi wakati maskini yule mama aliposhuka chini, hiyo miguu mikubwa namna hiyo, alienda tu chini kama ndege kubwa mno ikitua. Ndipo akatupa kichwa chake hewani na kupiga kelele na kutupa mabawa hayo makubwa nje kama futi 14 kutoka incha hadi incha, upana wa kutoka kwenye nguzo hii hadi ile.
And she threw her head in the air and screamed, and she threw those big wings out about 14 feet from tip to tip. Right from this pole to that one.
Hao tai, watoto wote wa tai walitimua mbio tu kwa nguvu walivyoweza, wakazirukia mbawa za mama yao moja kwa moja, wakainama chini na kushika kwa makucha yao madogo, wakachukua midomo yao midogo na kuuma moja ya manyoya hayo imara mle ndani.
All those little eagles just run as hard as they could and jumped right on their mammy's wings. Reached right down and got a hold of their little paws, took their little beaks and got a hold of one of them tight feathers in there. Mama just took them without a vibration of those wings and lifted up into that wind.
Mama akawachukua tu bila mtetemo wa mbawa hizo na kujinyanyua kwenye upepo huo, akaenda moja kwa moja miambani kuwaficha kutokana na dhoruba iliyokuwa inakuja.
Right straight into the rocks she went to hide them from the storm that was coming. Oh, brother, the storm is close at hand.
Lo, ndugu, dhoruba iko karibu.
Hear his voice that calls to you, come out of Babylon, be separated.
Isikie sauti yake inakuita, ondoka Babeli, ukajitenge, usishiriki dhambi yake zao.
Don't be partakers of his sins. And I'll receive you. You'll be sons and daughters to me.
Nitawapokea, mtakuwa wana na binti zangu, nitakuwa Mungu kwenu.
I'll be God unto you.
Na tuinamishe vichwa vyetu kwa muda mfupi tu katika kufunga.
Let us bow our heads just a moment in the close. Amen. You heard that.
Amina.
That's what we call prophecy in the church.
Mlisikia huo? Huo ndio tunaoita unabii kanisani.
Would there be some here this morning which I know that would say, Lord God, be merciful to me.
Je, kunaweza kuwako na wengine hapa asubuhi ya leo ambao ninajua wapo, ambao wangesema, Bwana Mungu unirehemu.
Although I have joined church, I've made confession, but I don't know what it is to get quiet before you and hear your voice leading me and teaching me.
Ingawa nimejiunga na kanisa, nimekiri, lakini sijui kutulia mbele zako ni nini na kuisikia sauti yako ikiniongoza na kunifundisha.
I wouldn't know what to do if you speak to me in an audible voice.
Nisingejua la kufanya kama ungezungumza nami kwa sauti inayosikika.
I would love to know you so that you could speak to me and direct my path.
Ningependa kukujua wewe ili uweze kusema nami na kuzielekeza njia zangu.
Would you raise your hands just now and say, God be merciful?
Je, mnaweza kuinua mikono yenu sasa hivi na kusema, Mungu uturehemu.
The Lord bless you everywhere. Hands everywhere. Just continue putting them up.
Bwana awabariki kila mahali, mikono kila mahali.
Lord, be merciful unto me. I need you so much.
Endeleeni tu kuiinua. Hiyo ni sawa. Bwana unirehemu na kuhitaji sana.
Would there be some more just before closing?
Je, kunaweza kuwako na wengine kabla tu ya kufunga?
God sees your hands back there, lady, and all you in the back standing in rows and so forth.
Mungu anaiona mikono yenu huko nyuma, mama, na ninyi nyote huko nyuma, na wanaosimama kwenye safu na kadhalika.
God sees you, even to the platform up on the
Mungu anawaona hata jukwani huku juu kote.
And Samuel said, Eli, did you call me?
Naye Samueli akasema, Eli, uliniita?
Eli said, No, my son, I never called you.
Eli akasema, Hapana mwanangu, sikukuita.
That wasn't me that spoke to your heart, friend.
Huyo si mimi niliyezungumza na moyo wako rafiki. Huyo alikuwa ni Mungu.
Just speak back and say, "Thy servant heareth."
Jibu tu na useme, mtumishi wako anasikia, na uniweke katika uangalizi wako leo Mungu.
Take me into your care today, God. Let me from this day be wholly thine.
Nijalie tangu siku hii niwe wako kabisa.
Eternal God, lover of the soul, creator of all things,
Mungu wa milele, mpenzi wa nafsi, muumba wa vitu vyote, wakati ile sauti ndogo tulivu ya Mungu iliyonena na Samueli, iliyonena na Sauli, iliyonena na Petro,
while that still small voice of God that spoke to Samuel, that spoke to Saul, that spoke to Peter, that spoke to Daniel and Isaiah the prophet, and all down through the ages, has spoke again this morning in the tabernacle.
iliyonena na Danieli na nabii Isaya na kote katika nyakati, imenena tena asubuhi ya leo maskanini.
Perhaps maybe 30 or 40 or maybe 50 hands of sinners and church members and people with frustrations raised their hands.
Labda mikono 30 au 40 au labda 50 ya wenye dhambi na washiriki wa kanisa na watu waliovurugika waliinua mikono yao.
Many of them were here last night, and they heard your voice come audible.
Wengi wao walikuwa hapa jana usiku, nao wakasikia sauti yako ikisikika. Na sasa asubuhi ya leo sauti hiyo hiyo inanena kwenye kilindi cha mioyo yao.
And now this morning that same voice speaks down deep in their heart. They've raised their hands with their hands toward heaven, saying that they're wrong and they want to be right.
Wameinua mikono yao huku mikono yao imeelekezwa mbinguni, wakisema kwamba wamekosea na wanataka kuwa sahihi.
You have said in your word that no man can come to me except my Father draws him first.
Umesema katika neno lako kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu kwanza, na wote watakaokuja nitawapa uzima wa milele, nami nitamfufua katika siku ya mwisho.
And all that will come, I'll give them eternal life and will raise him up at the last day. You promised it, Father. Now we call upon thee as your servant to give to these who has raised their hands eternal life and eternal joy.
Uliahidi hilo Baba. Sasa tunakuomba wewe kama mtumishi wako kuwapa hawa walioinua mikono yao uzima wa milele na furaha ya milele.
And may they live for thee all the days of their life, and at the end of the road of life's journey, enter into the joys of the Lord.
Na jalia wakuishie wewe siku zote za maisha yao, na mwishoni mwa safari ya maisha waingie katika furaha ya Bwana.
Grant it, Father.
Tujalie Baba.
We asked it in Jesus' name and for Jesus' sake. Amen.
Tunaomba katika jina la Yesu na kwa ajili ya Yesu. Amina.
How many of you love him with all your heart?
Ni wangapi wenu mnampenda kwa mioyo yenu yote, mioyo yenu yote?
Just all of Now, in these little places here, like this, I'm just late.
Sasa katika sehemu hizi ndogo hapa namna hii, nimechelewa tu,
But the Bible said that we sit together in heavenly places in Christ Jesus.
lakini Biblia ilisema ya kwamba tunaketi pamoja katika mahali pa mbinguni katika Kristo Yesu. Roho Mtakatifu anakuja, anaingia katika neno, anashuka kupitia wasikilizaji, nawe unaweza kumtazama tu anapopitia juu yao akiwabadilisha.
The Holy Spirit comes, gets into the Word, moves down to the audience, and you can just watch it when it sweeps over and changes. As I have said, I believe in emotions, sure.
Kama nilivyosema, ninaamini katika mihemko, hakika.
But you, what? See, emotions doesn't change you.
Lakini wewe nini? Unaona, mihemko haikubadilishi.
Emotions has got to go plumb until it touches the moral of your being.
Mihemko haina budi kuingia moja kwa moja mpaka iguse maadili ya nafsi yako.
That's what changes you.
Hayo ndiyo yanayokubadilisha kutoka kwa nini ya dhambi.
From sinful. What is a sinner?
Mwenye dhambi ni nini?
Unbeliever. There's a many a person today with a bachelor of art degree, with a doctorate degree, with a PhD and double L D on their name, and still sinners.
Asiyeamini. Kuna watu wengi siku hizi wenye shahada ya sanaa, wenye shahada ya uzamifu, wenye PhD na L maradufu D kwenye jina lao, na wangali ni wenye dhambi.
Knows the Bible from Genesis to Revelations. Preaches in the pulpit and still believe, disbelieve.
Wanaijua Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo, wanahubiri mimbarani na bado hawaamini.
The Bible said, he that believeth not is condemned already.
Biblia ilisema asiyeamini amekwisha kuhukumiwa tayari. Uliza mmoja wa hao watu kama wanaamini kwamba Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya siku hizi.
Ask one of them people if they believe the Holy Ghost is for today. Well, certainly not.
Mbona la hasha.
Do you believe that divine healing is Certainly not.
Je, unaamini ya kwamba uponyaji wa kiungu upo?
Then he is an unbeliever.
Mbona la hasha. Basi yeye ni asiyeamini.
Right.
Hiyo ni kweli.
If the Holy Spirit is in you, won't he testify to his own word?
Ikiwa Roho Mtakatifu yuko ndani yako, je, hatashuhudia neno lake mwenyewe?
And if the Spirit in you testifies contrary to what God says is true, it's not the Spirit of Christ.
Na ikiwa Roho aliye ndani yako anashuhudia kinyume na kile ambacho Mungu anasema ni kweli, huyo si Roho wa Kristo.
You might belong to the Church of Christ, but you're none of Christ until your spirit says amen to every promise God made.
Unaweza kuwa mfuasi wa Church of Christ, lakini wewe si wa Kristo hadi roho yako iseme amina kwa kila ahadi aliyotoa Mungu. Na alipoahidi,
And when he promised, Peter said on the day of Pentecost, he said, repent every one of you and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Petro alisema kwenye siku ya Pentekoste, alisema, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Basi kama roho yako inasema hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya siku nyingine, maandiko yalisema nini?
And if your spirit says that was for another day, what did the Scripture say? For the promise is unto you, the Jew, and to your children, and to them afar off, the Gentile, even as many as the Lord our God shall call.
Kwa maana ahadi hii ni kwa ajili yenu Myahudi, na watoto wenu, na kwa wale walio mbali, mataifa, hata wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
The same promise.
Ahadi ile ile.
He said, I am the vine, ye are the branches.
Yeye alisema, mimi ndimi mzabibu, nanyi ni matawi.
And if that's the doctrine of the branch,
Basi kama hilo ndilo fundisho la tawi, Tawi la kwanza, tawi la pili halina budi kuwa na fundisho lile lile, na fundisho lile lile litatoa matokeo yale yale. Na kwa kuwa kila tawi linalokuja kwenye mzabibu litazaa kitu kile kile. Nina furaha asubuhi ya leo, nina furaha sana kwamba najua kwamba Roho wa Mungu aliye hai angali anazungumza na kunena na watu na kulithibitisha neno lake. Tunaingia kwenye ibada ya ubatizo katika dakika chache tu. Ikiwa umenyunyiziwa, ukamwagiliwa au kuzamishwa kwa njia yoyote ila katika jina la Bwana Yesu Kristo, umepewa changamoto kuingia majini. Sasa unasema, Ndugu Branham, ungetaka kuniambia? Ndiyo ndugu, kunyunyizia hakuja nenwa katika Biblia. Hakuna mahali katika Biblia ambapo mtu yeyote aliwahi kunyunyiziwa. Sasa kumbukeni hili, nimeuliza dawati hili juma zima. Nitafutieni ambapo mtu mmoja katika Biblia aliwahi kunyunyiziwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zao, aliwahi kumwagiliwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zao, au aliwahi kubatizwa kwa kuzamishwa katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kwa ondoleo la dhambi zao. Kamwe hapakuwapo na mtu aliyewahi kunyunyiziwa, kumwagiliwa ama kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu katika vifuniko vyote vya Biblia. Hapana bwana, kulikuwako na watu waliobatizwa wakati mmoja na Yohana Mbatizaji, nao hawakubatizwa kwa jina lolote kamwe, nao walibatizwa na mtu yule yule aliyembatiza Yesu. Lakini Paulo alipokutana nao katika Matendo 19, aliwaambia walipaswa kuja na kubatizwa tena katika jina la Yesu Kristo, la sivyo wasingeweza kumpokea Roho Mtakatifu bado. Petro alipokutana na wengine waliompokea Roho Mtakatifu kabla hawajabatizwa hata kidogo, aliwaamuru na kukaa nao mpaka walipobatizwa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni kweli rafiki. Najua watu wengi wanasema, sasa ndugu Branham ni Jesus only. Hilo si kweli. Ninaamini tu maandiko. Mimi si mfuasi wa madhehebu yoyote. Nao Jesus only hawabatizi kwa njia hiyo kwa vyovyote vile. Wanabatiza tu jina la Yesu. Biblia ilisema Bwana Yesu Kristo. Kuna Yesu wengi, lakini Bwana Yesu Kristo mmoja tu. Mnaona? Mnaona? Kristo ndiye Masihi. Mnaona? Na hiyo ni kweli. Na sasa marafiki, sasa ninyi mlio hapa asubuhi ya leo hamjapata kubatizwa hivyo, sauti ndogo tulivu ya Mungu na inene ndani kabisa ya nafsi yako, na bila kujali yale askofu, yale kanisa, yale kitu kingine chochote kinayosema, njoo ukamtii Bwana, ndiyo amri yangu kwako. Na sasa ndugu Neville atakwenda kwenye chumba hiki kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya ibada ya ubatizo, na wale ambao wanavitayarisha vitu, baadhi ya wazee wataenda pamoja nami. Nitakuwa pamoja nanyi humo ndani katika dakika moja tu, lakini nataka wale wanaokuja sasa, tutakapoimba, ninaweza kumsikia Mwokozi wangu akiita. Nitaambatana naye, haidhuru ni kanisa gani, nitaambatana naye bila kujali kile mtu yeyote, nitaambatana naye kote njiani. Hebu wanaume waingie kwenye chumba hiki na wanawake waingie kwenye chumba hiki tunapoimba sasa, ndipo tutaruhusiwa kuondoka rasmi katika dakika moja tu sasa. Vema, sote kwa pamoja sasa.
I can hear my Savior calling. Now the men go here, the women over here.
Sasa wanaume waende hapa, wanawake huku.
Some of the women
Baadhi ya wanawake waingie huku pamoja na wanawake hawa tafadhalini.
I can hear my Savior. What did you hear his voice?
Ulisikia nini? Sauti yake.
Take my cross and follow, follow me where ye. Now, do you really mean it? I will follow where he leads me. I will follow where he leads me. I will follow. I'll go with him, with him all. Now, as I say this, friend, I heard a voice.
Sasa ninaposema hivi rafiki, nilisikia sauti, na kama hiyo sauti haikunena kulingana na sauti ya Mungu hapa, ni sauti ya uongo. Lakini kondoo wangu wanaijua sauti yangu.
How can you come?
Unawezaje kuja? Hii ndiyo sababu ya wewe kuja.
is because your name was put on the Lamb's Book of Life before the foundation of the world.
Ni kwa sababu jina lako liliwekwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
The Bible said so. Think of a person who's sitting
Biblia ilisema hivyo. Wazia juu ya mtu ambaye ameketi na anajua kwamba hiyo ni kweli ya Injili,
and knows that that is the gospel truth, and yet something holding him, knowing that perhaps their name wasn't put on.
na bado kitu fulani kinawashikilia, wakijua kwamba labda jina lao halikuwekwa.
Then what?
Nini basi?
In vain do they worship me.
Wananiabudu bure.
In vain.
Tazama, bure.
Oh, you say, I'm a loyal man.
Lo, unasema mimi ni mtu mwaminifu, mimi ni mwaminifu.
I'm a loyal. That don't have one thing to do with it.
Hilo halina uhusiano wowote nalo.
In vain do they worship me, teaching for doctrine the commandments of man.
Wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
I've told you there's nobody sprinkled, poured, or baptized in the name of Father, Son, Holy Ghost in the Bible.
Nimewaambia hakuna mtu aliyenyunyiziwa akamwagiliwa au kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu katika Biblia.
Search it. Find it.
Patafute, patafute.
If it is, come show me on the platform tonight.
Kama papo, njoo unionyeshe jukwani usiku wa leo.
Then if you've been done that way, you're following man's tradition.
Basi ikiwa umefanywa hivyo, unafuata mapokeo ya wanadamu.
And if somebody tells you, well, you come up and make your confession, you receive the Holy Ghost, then that's wrong.
Na kama mtu atakwambia, vema, njoo ukafanye maungamo yako, utampokea Roho Mtakatifu, basi huo ni uongo.
That's man-made doctrine.
Hilo ni fundisho la kujibunia. Kuna ubatizo wa uongo wa maji, kuna ubatizo wa uongo wa Roho Mtakatifu.
There's a false water baptism. There's a false Holy Spirit baptism. The devil is impersonated because he's religious.
Ibilisi anauigiza kwa sababu yeye ni wa kidini. Kaini, baba yake alikuwa mtu wa dini kama tulivyolipitia.
Cain, his father was religious, as we've been through it. The seed of the serpent still goes on.
Uzao wa nyoka ungali unaendelea na uzao wa mwanamke kupitia Kristo ungali unaendelea, lakini hakuna mtu awezaye kuja asipovutwa na Baba yangu.
And the seed of the woman through Christ still goes on. No man can come except my Father draw. Now think of some sitting here
Sasa wazia baadhi ya watu wanaoketi hapa asubuhi ya leo ambao mnajua kwamba mmebatizwa kwa njia isiyofaa katika kanuni za imani ya mwanadamu, wala si kulingana na Biblia, na kuzaliwa kwako mara ya kwanza kwa maungamo ni makosa.
that know that you're baptized falsely in a man's creed and not according to the Bible, and your first birth of confession is wrong. How can you ever be right unless you go back and start right?
Unawezaje kuwa sawa isipokuwa urudi nyuma na kuanza vizuri?
You remember this week I had preached? It wasn't so from the beginning.
Mnakumbuka juma hili nimehubiri, haikuwa hivyo tangu mwanzo.
Now, and if you can hear a voice speaking to you, that's God, because it fits with the Scripture.
Sasa, na kama unaweza kusikia sauti ikisema nawe, huyo ni Mungu, kwa maana inapatana na maandiko.
If it doesn't, then there's some kind of a wrong voice speaking to you.
Ikiwa sivyo, basi kuna aina fulani ya sauti isiyo sahihi inayozungumza nawe. Lakini sauti sahihi itakwambia ufuate kanuni za Biblia.
But the right voice will tell you to follow the rules of the Bible.
Hakuna kunyunyiziwa, hakuna kumwagiliwa, hakuna kwa njia isiyofaa.
No sprinkling, no pouring, no falsely. Come right straight out and follow the rules of the Bible.
Njoo moja kwa moja na ufuate kanuni za Biblia.
Do it, friends. If it took everything, I don't care what it would cost.
Fanyeni hivyo marafiki. Kama itachukua kila kitu, sijali ingegharimu nini, nitaweka kando kila kitu kumfuata Bwana Yesu.
I'll lay aside everything to follow the Lord Jesus. Hear my voice, my sheep hear, and will come to me.
Sikia sauti yangu, kondoo wangu wataisikia, nao watakuja kwangu, na wote watakaonijia mimi nitawapa uzima wa milele na kumfufua katika siku za mwisho.
And all that will come to me, I'll give him everlasting life and raise him up in the last day.
Hiyo ni kweli.
Is it right?
Hili hapa moja kwa moja pamoja na maandiko.
Here it is right in the Scriptures. No one can disprove that.
Hakuna anayeweza kukanusha hilo.
That's right.
Hiyo ni kweli.
No one can disprove that.
Hakuna anayeweza kukanusha hilo.
Here it is in the power of the Spirit, doing the same things that Jesus did.
Hili hapa katika nguvu za Roho akifanya mambo yale yale ambayo Yesu alifanya.
Here he is on picture.
Huyu hapa kwenye picha, nguzo ile ile ya moto ikitembea, matunda yale yale, Roho yule yule, akiwa na mhemko ule ule, tendo lile lile, ishara zile zile, maajabu yale yale.
Same pillar of fire, moving the same fruit, same Spirit, having the same emotions, same actions, same signs, same wonders. There you are.
Haya basi, isikie sauti ya Mungu asubuhi ya leo.
Hear the voice of God this morning.
Nayo ile sauti ilisema, Samueli.
And the voice said, Samuel. Said, yes, Lord. Yes, Lord. Here I am.
Kasema, naam Bwana, naam Bwana, mimi hapa, huyu hapa mtumishi wako, huyu hapa mtumishi wako, nitafuata.
Here is your servant. Here is your servant. I'll follow. God bless the lady.
Mungu ambariki mama huyo.
Oh, you say, Brother Branham, you make that awful strong.
Unasema, ndugu Branham, unasisitiza jambo hilo sana.
I mean to make it strong.
Ninakusudia kulisisitiza.
It's between life and death, so I must make it strong.
Ni kati ya uzima na mauti. Kwa hivyo lazima nilikazie.
The Lord be with you is my sincere prayer.
Bwana awe nanyi, ndilo ombi langu aminifu.
Now, before they move the furniture of the building here to have the, so you can see the baptism, place is open at all times.
Sasa kabla hawajahamisha fenicha za jengo hapa ili mpate kuona ubatizo. Mahali hapa ni wazi kila wakati. Ninataka kusoma baadhi yake moja kwa moja kutoka kwenye maandiko ili mpate kuona ya kwamba ninasoma.
I want to read some right straight from the Scripture so you can see that I'm reading.
Yesu Kristo katika mlango wa 16 wa Mathayo Mtakatifu, ninaamini, alimwambia Petro, ninakupa funguo za ufalme wa mbinguni.
Jesus Christ in the 16th chapter of St. Matthew, I believe, told Peter, I give unto you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth, I'll bind in heaven.
Lolote utakalolifunga duniani nitalifunga mbinguni.
Whatever you loose on earth, I'll loose in heaven. You all know that?
Chochote utakachofungua duniani nitakifungua mbinguni. Nyote mnajua hivyo. Kwenye siku ya Pentekoste, wakati ufalme wa Mungu ulipokuwa umekuja katika utimilifu wa nguvu zake.
On the day of Pentecost, when the kingdom of God had come in the fullness of its power. Do you believe that?
Je, mnaamini hilo?
Peter standing now when Jesus rose from the dead, he did not have the keys of the kingdom.
Petro akisimama. Sasa Yesu alipofufuka katika wafu, yeye hakuwa na funguo za ufalme.
Is that right?
Hiyo ni kweli?
He had the keys of death and hell, not the keys to the kingdom.
Alikuwa na funguo za mauti na kuzimu, sio funguo za ufalme. Na haya ndiyo aliyoyasema alipokuwa akihubiri, nao walikuwa wakisikia mambo haya, nao walikuwa wameifanya migumu mioyo yao.
And here's what he said when he was preaching, and they were hearing these things, and it hardened their heart. Here's exactly what Peter said.
Haya hapa aliyosema Petro.
Now listen close as I read the scripture so that you'll understand.
Sasa sikilizeni kwa makini ninaposoma maandiko mpate kuelewa.
Acts, the second chapter, remember, how many was here to hear the sermon?
Matendo mlango wa pili. Kumbukeni, ni wangapi waliokuwa hapa kusikia yale mahubiri?
It wasn't so from the beginning.
Haikuwa hivyo tangu mwanzo.
Hebu turejee mwanzo tuone kile ubatizo ni nini hasa. Tunapaswa kubatizwaje? Kunyunyiziwa, kumwagiliwa au kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Kumbukeni, nimempa changamoto mhudumu yeyote, askofu yeyote, mtu yeyote, mahali popote, wakati wowote, anionyeshe andiko moja ambapo mtu yeyote aliwahi kunyunyiziwa, kumwagiliwa ama kubatizwa katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ni wazi, hauko katika maandiko. Hapana. Ni kanuni ya imani ya uongo iliyobuniwa, iliyoanzishwa na Kanisa Katoliki. Kunyunyiziwa kulianzishwa na Kanisa Katoliki karibu miaka 600 baada ya kifo cha mwanafunzi wa mwisho. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu iliasiliwa wakati huo huo, kwa sababu Wakatoliki wanaabudu miungu mbalimbali, nao wakafanya utatu wa ofisi za Mungu, si miungu watatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Huo ni upagani. Kuna Mungu mmoja, usiwe na miungu mingine ila mimi. Sikieni enyi Israeli, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, Mungu mmoja. Myahudi alituuliza, Mungu wenu ni yupi? Baba, Mwana au Roho Mtakatifu? Kuna mmoja tu wao. Ni ofisi tatu ambazo Mungu yeye yule amefanya kazi ndani yake, akijidhihirisha mwenyewe. Kwanza katika Baba, asingeweza kuguswa. Alining'inia mlimani, hata ng'ombe au mnyama angeugusa huo mlima, anapaswa auawe. Ndipo akashuka, maana alitaka kuabudiwa. Akamkaribia mwanadamu zaidi, kwa maana alifanyika mwana wa Adamu. Mungu alikuwa ndani yake. Basi alipofanya hivyo, ndipo akasema, bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena. Hata hivyo ninyi mtaniona, kwa maana mimi, kiwakilishi nafsi, nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari. Kasema, nalitoka kwa Mungu. Kitu gani? Nguzo ya moto. Narudi kwa Mungu. Alirudi, alirudi. Ndipo basi alipofanya hivyo, akarudi kwa Mungu. Ndipo tunamwona Paulo katika somo letu asubuhi ya leo akienda zake Dameski. Ndipo akakutana na Paulo njiani, naye akambwaga chini. Ndipo Paulo alipotazama juu, yeye alikuwa ni nini? Ile nguzo ya moto tena, nuru iliyoyapofusha macho yake. Angalia kile Yesu alichofanya alipokuwa duniani na kumwambia yule mwanamke dhambi zake, akafanya mambo haya yote. Kisha akasema, sifanyi neno isipokuwa Baba anionyeshe kwanza. Wakamuuliza wakasema, kwa nini usishuke kwenda kule na kuwaponya hao watu huko chini? Akapita katikati ya umati mkubwa wa watu ambako viwete, vilema, vipofu na waliopooza. Akamponya mtu aliyekuwa na ugonjwa wa tezi dume ama chochote kile, aliyelala kwenye godoro. Akasema, kwa nini usiwaponye kundi zima lao? Akasema, amin amin, Yohana Mtakatifu 5:19. Sasa amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile amuonalo Baba akilitenda, hilo atenda mwana. Huyu hapa amekuja tena katika siku hizi za mwisho. Ulimwengu wa kisayansi hauwezi kulikanusha. Kanisa haliwezi kulikanusha. Hili hapa limerudi moja kwa moja kanisani na kufanya jambo lile lile. Roho. Mungu anataka wale watakaoabudu katika roho na katika kweli. Huyu hapa. Haya ndiyo aliyosema siku ya Pentekoste, Petro akihubiri. Huyu Yesu Mungu amemfufua. Wako wapi? Sisi sote ni mashahidi. Je, sisi ni mashahidi? Kwa hiyo akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu, akiisha kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona ninyi na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe alisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume, hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako.
Let therefore all the house of Israel know surely that God has made this same Jesus.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha ninyi kuwa Bwana na Kristo.
Now, when they heard this,
Basi waliposikia haya, hao walikuwa wale watu wa kidini. Waliposikia haya, walichomwa mioyo yao, nao wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Je, twende tu tuwe wema? La, la. Angalia Petro, unazo funguo za ufalme sasa. Utakalowaambia, Mungu alisema, nitalifunga mbinguni utakapolifunga duniani.
Peter said unto them,
Petro akawaambia, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wale walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
One more
Andiko moja zaidi. Miaka 32 baada ya hayo, Paulo hapa katika mlango wa 19, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, anakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, naye akawauliza, je, mmempokea Roho Mtakatifu tangu mlipoamini?
Baptist, let that sink into you.
Wabaptisti, acha hilo lizame ndani yenu. Je, mmempokea Roho Mtakatifu tangu mlipoamini? Ni kuzaliwa, sio kukiri. Sisi hata hatukujua kwamba kuna Roho Mtakatifu. Akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani basi? Walikuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akawaambia, Yohana kweli alibatiza kwa toba, sio kwa ondoleo la dhambi, kwa toba, akiwaambia kwamba mnapaswa kumwamini yeye atakayekuja, yaani Yesu Kristo. Basi waliposikia hayo, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na Paulo akaweka mikono yake juu yao, ndipo Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakanena kwa lugha na kumtukuza Mungu. Sasa acha niwapeleke Paulo akifunga waraka wake wa Galatia 1:8. Ijapokuwa sisi au malaika kutoka mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyokwisha kuisikia, na awe kwenu laana.
I might take you also to Corinthians, the 14th chapter, 38th verse, where it said,
Ninaweza kuwapeleka pia kwenye Wakorintho mlango wa 14 kifungu cha 38 ambapo ilisema,
If any man professes
mtu yeyote akikiri kuwa ni mtu wa rohoni au nabii, na ayatambue hayo yale ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
But if he be ignorant, just let him be ignorant.
Lakini mtu akiwa mjinga, na awe tu mjinga. Tutafanya nini kuhusu hilo? Kila ushahidi. Mimi nilikuwa mahali pako na sikuwa nimebatizwa kwa ubatizo wa Kikristo, bila kujali kanisa langu liliwazia nini au mama yangu aliwazia nini. Nataka kujua Bwana wangu anaagiza nini. Bwana Yesu ni wako sasa, nami naomba ya kwamba utafanya kazi katika kila moyo na uwape hawa walio katika hili dimbwi kubatizwa Roho Mtakatifu wanapokungojea wewe. Katika jina la Yesu tunaukabidhi huu umati kwako, ili kwamba kwenye siku ile, Bwana, jalia nisiwe na hatia, bali niwe huru kutokana na damu ya watu wote, sio kusimama kwa mapokeo fulani ama dhehebu fulani ama shirika fulani, bali kwa kusimama kwa neno lako. Amina.